Oh, welcome to Bonga Ball Football Podcast, and I'm your host Keith Amali. We thank you for tuning in again and for sharing. And I'm here joined by a couple of co-hosts. Let them introduce themselves.
Hello guys, welcome for tuning into this week's episode. Today we finally come to the end of our Euro series. It's been a good series. We've had a lot to talk about, and thank you for sticking with us all step of the way. Today we are joined by msee wetu hapa BNB. Acha aseme tunasemanga kila time.
Hi guys, it's Peter. We're here to conclude the series, and I'm glad to be here.
Sema ile kitu unasemanga.
Hi guys,
Sema ile kitu unasemanga. Usemangi hivyo.
Alafu
Sema ile kitu usema.
Yeah, hapana, yeah.
Eh?
unajua kitu fani inakuanga nini?
Sasa mimi nitasema on his behalf.
Inakuanga hivi. Huyu msee kila sana kujanga anatumianga jina different.
Daddy? Oh yeah.
Hii jina yake ya tatu Silver
Sasa tunaweza
Silver, Van.
Van.
Hapana, ilikuwa juu ya Netherlands.
Sasa hii Silvanus.
Sasa hii ni full.
Sawa basi.
We're looking forward to having a fruitful conversation. Hivyo ndo
Sawa.
Ushasema, ushasema, ushasema.
anasemanga na asema.
Shout out to Vivo Smartphone for sponsoring this episode today. Vivo Smartphone is also the official smartphone sponsor of Euro 2020 and will be the sponsors for Qatar World Cup 2020. Vivo is among the top 5 global smartphone brands, ranking at number 4 in terms of mobile unit shipment. It is a fast-rising brand in Kenya because of its quality product and superior service to its customers. Yeah, and I think with that we can talk about, since we're talking about the Euros, tutaongelea about the Euro finals and the Copa America finals. Italy won it after no, hakuna mtu alikuwa ameaminia Italy, by the way.
Hakuna swali ati hakuna mtu anaamini Italy.
I called it first.
Sema ukweli.
Zizi, like cheki
Hakuna,
I called it.
si hapa si story za kuswitch up.
msianze kuswitch up sahi.
Kila mtu hapa timu yake, tulikuwa na timu 4.
Timu zetu zilitoka.
Lakini mimi niliwaambia nini?
Kuna moja, kuna mtu mmoja, hebu ngoja.
Niliwaambia nini before?
Wacha tuambie, wacha niwaambie ndo nionyeshe hierarchy. Mbona timu yangu ilikuwa in the most respectable kutolewa. Huu msee yangu alafu ya huyu. Actually ni huyu ndo number 1 alafu yangu. So ni mbona huu msee timu yake ilitolewa na Czech Republic.
Wewe kwanza nyinyi wa mwisho.
Nani? Mimi?
Czech, Netherlands, Czech Republic.
Oh. Yes.
Hiyo ni timu gani na watu?
Mlifunga hiyo game?
Hapana.
Tulikuwa watu wangapi?
Mlifunga.
Tulikuwa wangapi?
Mlifunga, mlifunga.
Mlifunga.
Tulikuwa watu wangapi?
Mlifunga.
Sujibu tu swali.
Tulifunga.
Si mnajua result?
Mlifunga kabla mpate kadi.
Hawa hawakutinga. Eh?
Huh? Yeah.
Se wengine wakatolewa, hata si walitolewa. They were outplayed, outclassed by Switzerland. Hadi imagine huyu jamaa akatoka France akakuwa fan wa Switzerland.
No, I wasn't.
Ukatoka Switzerland ukaenda England.
No, I wasn't.
Si ndio?
And still
Ai, bro.
I do not do that.
Akatoka England akaenda Brazil.
I don't have that behavior.
Kuna receipts ziko.
akatoka England akaenda Brazil.
I don't
Akaingia Brazil.
And still
have that behavior.
Nuksi, nuksi, nuksi bana.
No. Mbona mnaniekea? Mbona mnaniekelea?
We.
Hamkutoka.
Si ndo na we ngoja, ngoja.
Hamkutoka.
Si tulitolewa na Belgium,
sikia era.
Benchmark ni mlitoka.
bro.
Belgium ilishinda.
World number 1.
Ilishinda.
Umbwa.
Si wewe ndio ulikuwa unatetea hizo stories za world number 1?
Umbwa.
Ndio hiyo.
Cheki. Na nyinyi?
Akatolewa na finalists.
Si tulitolewa na finalist.
So that hiyo tu ndio umejitetea.
Si ndio?
Okay.
Tulitolewa na finalist, tulipiga ase na tulikuwa namba 2 kwa group.
Because you're not good enough.
Si tuliwapiga tukadraw.
So mkipiga Switzerland.
Si tuliwapiga. Si mnyinyi mngepiga England. Kama mlipiga Portugal.
Eh?
Si mngepiga England.
Ako chini.
Mlishinda nini?
Nyinyi mlishinda. Nini?
Anyway, that's
Mlishinda nini?
Si tulishinda top scorer.
beside the point.
Mlishinda Hungary.
Kaenda.
Tulishinda top scorer.
That's beside the point.
Mlishinda Hungary. By the way, tunaona mmeshinda Hungary pekee.
Peke yake.
Nyi mlishinda.
Wa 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 wa. Si tumeshinda Germany.
Nyi mlishinda Hungary.
Wa! Si tulishinda hawa se.
Mlishinda Hungary.
Si tulishinda hawa se.
Mlishinda Hungary.
Oh.
Mjashinda Hungary.
Mmeshinda Hungary solo.
Wacha nikuambie, unacheki kwa hii place hapa.
Alone. Oh my God.
Kuna tu timu moja imeshinda Hungary. Na teams tatu ziliface Hungary.
Oh. Hungary number?
Hungary.
World rankings?
Hebu sikia.
Iko?
Stop with the world rankings. Tuli discredit your theory tayari last
Bana.
Wako fine by
week.
Yeah.
the way, wako top 20.
Wako sawa?
Hatuongee kuhusu world rankings.
I think wako top 20.
As in, na mlifunga bao tatu late.
Sasa nikuulize,
Wa.
Na moja ni pena.
bao ikue ianze, bao ikue mwisho, bao ni bao.
Mlishinda Hungary only.
Si ndio?
Guy.
Lakini hujanyii wote mlishinda game moja moja.
Sasa wewe juu umeshinda game mbili.
Mimi nilishinda tatu, tatu, sio mbili.
Wewe sasa mko group na Minos.
Timu ndogo ndogo ndo mnakaa
Ati Northern
Team North Macedonia.
kuchachisha.
Macedonia.
Ati North Macedonia.
Hiyo si
Timu
Mnaangalia mna nice.
Qualify.
haijaicheza an international tournament.
Sini Euros. Sini Euros.
Wamekaa kucheza international tournament mara ya kwanza, mmewashainia mbaya.
Bana.
Macedonia iko wapi wewe? Macedonia hata iko wapi?
Tuambie Macedonia iko which part of Europe?
Hata ujui.
Jamani.
Ha?
Huh?
Iko Europe, si unajua.
Wapi
Wapi?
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 Europe? East, West, South.
Iko Eastern Europe.
Ah, wewe hata ujui.
Si ndio?
Hiyo ni island iko Mediterranean bana.
Si island buda.
Island.
Oh no, iko side za Serbia, na huko Serbia.
Ah, wewe acha zako.
Aje.
Serbia.
True, true, true.
Eh?
Iko Eastern Europe.
Ai.
Nini
Wewe acha zako.
Lakini usijali, tunaelewa wewe ni msasa Arsenal.
amjui bado
Capital city yao ni gani?
shida.
Ah, una ufala.
Hata city moja.
Tuko bado na geography ama? Hii si PhD bana.
Lakini mlichapa wanyonge, hiyo ndo that's the point.
Hakuna story cha wanyonge.
Kushainia wanyonge.
Mlikuwa mmepewa hata wanyonge round of 16 mkanyukwa.
Euro haina Ukraine zilifika four quarters, amesema ni wanyonge.
Bana.
Ni mlinyukwa.
Si ni juu muli aliwapiga.
Walitupiga Ukraine.
Pana.
Ah, wangewapiga bado.
Check. Mlipigwa na check.
Tuliwapiga.
Check.
Sasa check walitokea wapi?
Check sana ni timu gani?
Check.
Walitokea wapi?
Mlipigwa na check.
Check hata mimi sikumbuki walikuwa group gani.
Wako na team, wako na only 3 good players.
Bana, hebu hata name 3 players wa check.
Lakini
Hiyo ni easy.
sikia, tuangalie kitu kingine.
Hata aje.
Uliwachia game? Waliwacheza?
Lakini jamaa ni fala.
Eh?
Huyo jamaa.
Angewacha tu.
Hata msee haikuwa guaranteed angescore. Alafu bado unashika ball ya nini?
So heri tu angebahatisha tu afunge.
Lakini nani alikuwa anauza mbaya sana?
Wacha wafunge, mta equalize.
Huu msee Donyell Malen. Kuna chance
Na vile alikuwa mkali hiyo game ya mwisho ya group.
kuna chance aliuza hadi mimi nilishangaa.
Sasa group stage mnashainia mambelena. Huwezi translate, huwezi shainia za wajui futa
Bana, hakuna pressure.
Baba hii.
alafu kama ati Northern Macedonia
Lakini wewe kwanza ni msa France. France mko na a history ya kutolewa group stage kama you are the only strongest team kwa hiyo group bado mnatolewaga. So hakuna excuse that sijui mlikuwa group of death ama nini. You have a history.
Si tulitoka group.
Group stage. Germany same, same bottle 2018 World Cup.
injuries.
But that happens.
Yeah, so hakuna excuse group of death.
Injuries.
Mlikuwa na group rahisi bado mlitolewa.
Injury.
Huu mtu
So
So usikie nikisema
cheki, cheki,
hakuna excuse, hakuna
injuries
cheki, cheki.
excuse.
na an old squad, eh?
We, cheki, hebu ngoja.
Eh?
Huu mtu anakuongelesha about 2018 World Cup na timu yake iko 2018 World Cup.
Unauliza nilikuwa na support team gani 2018 World Cup?
Bana.
Hapana, hapana.
Umeuliza?
Kwani unaanga timu moja?
Umeuliza.
Siweni wa Netherlands.
Wewe ndio saa 2010 ulikuwa na timu gani?
Huu msi alianza kusupport Netherlands juu ya Bergkamp. Alafu anatuambia hapa stories za nini?
Ah, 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 ah.
2000 timu yako kutoka huko bana.
We ni mzae.
Achana hiyo story ya Arsenal. Let's just talk about the final. Ah, easy, easy, easy.
Yeah, the final.
Achana hiyo story ya Netherlands. Let's just talk about the final.
Imekuwa personal.
Easy, easy. Italy versus England. It's coming
It's coming.
To Rome.
to Rome.
Alafu unajua kitu funny ni tulitoa episode tukisema it's not coming home. The reasons why, na tukawaambia ikuji. Atakawa alifika finali.
Lakini mlikuwa mmekazaga hiyo finali. Semeni tu.
Honestly,
Kukaza
I was sweating.
yeah.
lazima.
But the
I was sweating.
Kukaza.
second minute, the prediction was out of the window.
Ilikuwa squeaky bum time.
Inakaa Rashford, Saka na Sancho usikianga hii podcast bana. They had to save our asses bana.
Hapana, yo, useme hiyo.
Kwanza time nilikuwa na watch hiyo game, time walikuwa nasabiwa in, mse ameshout huko nyuma. Yes! The Manchester United connection. The Manchester United connection. Ngojeni muangalie sasa next season. Hii ni preview. Angaliani Sancho na Rashford ati brothers. Ndio.
But it's very bad luck.
Lakini alafu kitu ingine,
It's bad luck, honestly.
But
I don't think mnaweza ingiza young players hivyo last minute kuchukua
To take such a crucial penalty.
Ze.
wangeka
Hakuna story ya young players.
acha nikushauri, hakuna story na young players.
Michael Owen alisema hiyo kitu.
Unajua kitu moja, hizi penalty shooter hata angekuwa na kina Lampard, Gerrard bado. I have a feeling bado ange lose.
Wangepiga, angefunga, wangefunga, wangefunga.
Winning a penalty shootout at home sio rahisi.
First thing, your shit, that does not matter.
Donnarumma, an intimidating goalkeeper.
The keeper does not matter. It matters na mental.
Umepiga pena wewe?
Mi ndo nakwambia, it matters na mentality yako.
Si story na mentality, pressure.
Bro, Gerrard amepiga pena Champions League final. Aizi tense.
Unakumbuka, okay, sijui huko una 2006 World Cup.
Bro, hiyo stuff haimatter.
206
Sasa yetu
Waliuza, they had all the stars, they had actually the most experienced team.
I get that.
They were knocked out by Portugal.
Boy?
Hakunanga Portugal.
Oh, ile game ya Ronaldo aliwink.
England
Ile Ronaldo, Rooney
ile alifanyia Rooney nini?
the wink.
So okay, blunder England ilikuwa ni moja.
But mi naona walai, okay, maybe
They scored actually, they had in Italy on the ropes.
They scored
they had them on the ropes.
Absolute.
like the first 30 minutes.
Kwanza hiyo strategy yao ya wingbacks, it was working perfectly. Kila time na Trippier ni ule amefika. Ndio hiyo Luke Shaw ameoverlap. Italy
The best left back in the world.
Yes.
Ukimention Shaw, please mention him as the best left back in the world.
walikuwa na struggle kwa
Roberto Carlos.
Roberto Carlos, sema hivyo.
Acha turudi hapo kwa hiyo story ya age. Michael Owen alisema hiyo kitu ya young players ati afai kuchukua pena juu ya pressure ama nini. Alisema it's absolute nonsense because alitaja a total of ani 14 players wenye wamewahi hata penalties for England. Sikia ages zao: Stuart Pearce 28, Chris Waddle 29, Gareth Southgate 25, David Batty 29, Paul Ince 30, Beckham 29, Vassell 24, Jamie Carragher 28, Gerrard 26, Lampard 28, Ashley Young 27, Ashley Cole 32.
Karaga. Yeah. Hakuna cha experience. Hakuna cha. Okay, issue nilikuwa nayo.
Lakini kitu ni
So Michael Owen alikuwa anasema it's actually even easier for younger players juu wako more fearless.
Okay, the only issue was for Saka and Sancho ndio naona they made a blunder.
You think so? More fearless?
Saka na Sancho,
They don't take penalties.
Yeah.
Si wase Sancho amechapa
Si wasa pena. So hiyo
Ilikuwa the bro, that was the
pena mbili career yake. Saka hajawahi.
hajawahi chapa pena.
first penalty Saka ashaipiga.
Hajaipiga pena.
Hiyo ilikuwa blunder kubwa. Alafu mimi nashangaa hawakuwa wamepanga hii kitu before.
Sasa
Kule wako wame expect kufika final.
but
I don't think walikuwa expect kufika mapena.
alafu I have a feeling ni kama pia wako wameplan. Sijui ni kama wako wameplania penalties.
Hao walikuwa wanataka kumaliza game 90.
Hawakuwa wameplan. Si kama juu ile nini ile tuna World Cup ilikuwa versus Colombia, ungeona ni wase
Wameplan kabisa.
Wanadai kwenda hizi mapena.
wameplan kwenda mapena.
Yeah.
Si ati hata wanadai, but in case tu mapena itokee, walikuwa wako ready vibaya sana.
Hata hiyo sequence yao juu. Okay, expectedly kama ingekuwa hivyo kina Saka wangepiga hapa watu wa katikati.
Wa kwanza hadi
Anaweka watu wa mwisho.
Not the last one.
si pressure.
Angeka, but unajua,
So actually his best three penalty takers walichukua, ndio walichukua first.
but I think starting, man.
Maguire ni among the best penalty takers kwa hiyo.
Bro, that's the best penalty ever taken in history of football.
But bro
Luck.
And you question him.
unachachisha. But it was a perfect penalty.
It was a perfect penalty.
Hata kipa akienda hiyo side angeshika.
Hata angeshika. I think
Alivunja kamera. We mimi sijaona pena imevunja kamera.
Na nilimwona hivi nikasema, Maguire.
That was a lucky penalty ya Maguire.
bana
Ali.
Alikuwa anaenda kusky hiyo pena.
Hadi
nani
Hiyo ni
But
nilikuwa na expect
luck.
it was
atauza.
ange sky, haezi sky.
alikuwa na kamsa anajua kitu anafanya.
Pena alikuwa na sky. That's a lucky penalty.
Alitaka kubahatisha.
I think ya Kane was luck because
Luck.
Like it
that guy
Bro.
was
was this close from
But wacha
very close.
getting it out.
Hizo mapena zishikwagwe, bro.
nikuambie kitu, wacha nikuambie pena za Kane zishikangu.
Na nilikushow jana.
Kane atakuambia hivyo.
Si ilishikwa, si Schmeichel alinyaka.
Ilishikwa na Schmeichel.
Alipiga pena ya ujinga hiyo. Ile pena yenye Kena anakuwekea, unaona net, hiyo net hapo nyuma, mwenye anaweka hapo nyuma, mali net inashikana hivi hapo nyuma. Aki aim hiyo place, huwezi shika.
Na
Hata
Lakini acha nikushow kitu
uweka
Cavani si naona anapiganga hivi.
moja.
power, hiyo
Pekee yako na point, pekee yako na point.
Huwezi shika hiyo pena.
Donnarumma angedive earlier.
I swear angenyaka.
Alikuwa na keep out hiyo pena.
I swear to God angeinyaka.
Aliwait.
wacha ni
Angalia replay hiyo pena, aliwait kwanza.
Bro, hiyo ball alishika, ni vile tu mse tu ilimpita.
Angedive tu mapema, angeguess tu Kane atapiga huko na dive mapema, alikuwa aitoe.
I swear to God. Aki.
Hiyo
What I
bro, mi
pena ni mkuki.
think is wangepea
Huwezi toa hiyo,
hakuna pena
tu Saka.
utaideflect ndani. Hiyo pena ni mkuki.
Wangepea Saka pena, wangepea Saka pena ya tatu. Rashford apige tu ya mwisho.
mi
That's what I think.
That was my opinion. Nilikuwa naona hawa watu hii Sancho na Saka wangepiga probably the second ama the third. Kwanza second penalty after Italy wamemiss ndio ungepatia ya mtu hii aenda apige.
Second.
Unajua after msee amepiga unasikianga like hata nikiuza we are still in the game.
Isikuwe na ngori. Uko relieved.
But ile sasa wewe ni mtu hii una hiyo experience alafu unaenda unapewa
Wangefanya hivyo. But I think
Crucial penalty.
ukiuza mnatoka.
yo kupea Saka was a very bad idea.
But it means Southgate ameaminia huyu mse sana.
Alafu lakini
Pia,
But okay, after that Grealish alisema, "I was willing to take a pen."
Inamaanisha Southgate amerank huyu mse.
Me honestly nilisema nipeni pena. But unajua sasa kusikia Grealish amesema hivyo, alafu msee amesema Saka piga.
Alafu inakaa labda kwa training mtu alikuwa anatenga alikuwa na choose watu
I don't think awase wako in good books. I don't think na Southgate.
na conspiracy theory ingine.
I don't think.
bro, mi hakuna kitu ilinishangaza kaa Jorginho kuuza pena.
I don't think.
Mimi niliona Jorginho
Hata pia
Bro,
anachapa,
mimi nikajua
Pickford
nikasema
imeisha.
alikuwa nayo.
game imeisha.
Alipiga pena ya Udu, hata Jorginho
Pickford alikuwa nayo.
Hiyo
vile alikuwa anakaa. He
Na by the way,
uchapanga hivyo.
wasn't even
hakuruka, alijump.
Alikuwa anataka kupiga eh?
hata ali
Hakujump.
Alikuwa anataka kupiga pena ya shithousery.
hesitate tu kiasi.
What
As in
I think
Sizi hiyo uchapa hivyo zote.
yo, let me tell you one thing.
unacheki vile Jorginho piga pena ni ile ya hata si pressure.
Hiyo ni pressure. Pressure mse.
Unaona like vile ulikicheki vile alipiga semi, akisha hop, the keeper's already committed to a side.
Yeah. Yeah. So ask yourself mbona hakuhop?
Pickford did not make that mistake.
Jorginho alikuwa, he wasn't looking confident at all.
Okay. He wasn't confident. Ni pressure.
Hata venye hiyo pressure nayo ilikuwa imembeba.
So akasema hii naweza hop alafu nipige, so acha tu nipige tu na alafu ali assume keeper ata go the other way.
Nipige tu pena kawaida.
But Pickford is really good at penalty.
Hey, bad bad.
Yeah, he's good. He's good.
Unajua Donnarumma ako
Better than I expected.
Yeah, lakini akona penalties, akona five shooters win.
22 but save percentage yake 37%
Penalty shooter,
Ananyaka.
penalty shootout saving.
penalty saving. Alafu
The highest ever ni msi anaitwa Diego Alves, alikuwa Valencia,
Wow.
anamjua.
50%.
Namjua.
What?
Bro, hebu imagine half the time anachapua pena.
So in every ananyaka nusu.
Alishika Ronaldo kaa mbili ama tatu.
Damn, damn.
Imagine.
Lakini Ronaldo hajauza mapena ina waya.
Lakini
How?
Lakini saa zenye anafunga hazisaidi.
last season.
That's his bread and butter. How can he?
Huwezi uza kitu kaa hiyo.
He lives at the penalty spot. Utauza aje? Ni kama Messi kwa free kick line. Wewe ni msee, he lives at the penalty spot.
Mbwa.
Utahata aje?
Hey, bro, unachekisa, wacha tuongele Copa America a bit. Unachekisa Copa America. Si game ilikuwa 1-0. Kuna chance like around the 87th minute, kuna chance Messi alipatiwa ball na De Paul. Akauza. Mi nilikuwa so sure bao inarudishwa sahi sahi.
Itarudishwa.
Na Argentina wana lose.
Sasa ndio hiyo ndio immediately nani aliuza Gabigol ama ilikuwa ni before?
Ilikuwa after.
Gabigol aliuza after Josef Martinez alipiga. Lakini one thing pia, Messi was not himself hiyo final. Messi alikuwa na pressure actually.
I don't think
Hata umeona touches zake.
Actually amecheza na nini?
it's pressure. He was playing with a hamstring.
Amecheza na injury game semi
Ameumia.
So
Alikuwa anacheza na hamstring.
final.
labda tuseme juu he was not himself.
Attention yote ya team iko kwa huyu msee.
Kila msee anadai tu kumfika.
Kila msee anadai tu kufika huyu msee.
Alafu uliona venye nini semis venye Colombia ilikuwa inamkula kiatu.
Bad,
Jamaa hadi akatoka damu.
Sadi alikuwa na damu kwa nini kwa ankles.
bad.
Watu walikuwa wamemkula kiatu lakini
But hivyo ndo inafaa.
Lakini Copa America ina mchezo.
bro uko bro
Ah, hivyo ndo inafaa.
Hiyo puzi mlikuwa
actually
You need to earn it.
mnaona Euros ati sijui 80th minute watu wanapiga comeback.
Lakini hawezi,
Copa America kuna
high intensity football huko.
hawezi, hawezi. Lakini pia Euro ilikuwa na officiating ngumu sana.
pigwa kiatu unaenda wapi?
As in, they were not calling the easy fouls that we are used to.
Actually
They're letting the game flow.
Yeah.
alafu
Hawaharibu tempo.
That's what I want actually.
this
Yeah.
With
That's
is the
the
the best thing for football.
best officiated tournament
inspection, with the
Yeah, I think
nimeona.
The best officiated tournament except for
so, yeah.
hiyo penalty actually, yeah.
the Sterling penalty.
Hapana, that was actually a pen.
Except for haikuwa pena
That was not a penalty.
That was a pen.
bana. Hiyo haikuwa
Haikuwa
No chance.
pena.
pena.
No chance.
I swear to God, that was a pen.
Ref alibow to the pressure ya Wembley wasa wanashout.
No.
Acha nikushow kitu moja, PK.
Hey, ref.
Hiyo
Mzee hata
Hebu imagine
design kwanza, hiyo design alikuwa na allege aliguzwa, angeanguka vile alianguka.
hajafikiria mara mbili.
But aliguzwa.
Na nani?
Not enough to
nana
Alifiltua
not
But aliguzwa.
sana
alifeel tu asema
Aliguzwa.
kujia.
aka
Aliguzwa. Aliguzwa.
Sasa ukishikwa hivi utaruka.
sasa hiyo hebu imagine mtu anakuguza hivi unasema hiyo imekuwa
My point is, aliguzwa. Mi swali yangu ni, mliona aliguzwa ama hakuguzwa?
Is the contact sufficient to
No, my
for you to go down.
warrant a penalty?
question is,
The football is a
Football is a contact
mi
contact sport.
sport.
There will be contact.
sijali kama mse alichachisha. Mi nimeuliza tu swali. Did the defender make contact or not?
cheki huyu msee anapenda kuleta argument zenye hazina mbele na hazina
Yes or no? Hapana, nimeuliza tu.
Yeah, ina base.
nyuma kila saa.
Okay, wacha nikwambia yes.
Nimeuliza tu. There was contact.
Yes. Sawa, there was contact.
There was contact.
There was contact.
There was contact.
Yes.
So mi ukinishika za professional footballer, tuko 1-1 na ni country yangu, utaruka hautaruka?
Okay, assuming when ni defender pia
But ni ref.
Yeah, mi sijali.
unaniguza hivyo. Pia should I go down?
Mi sijali. Mi kama mimi as the attacker, bro, mi naruka.
So tuanguke si wote. So kila time wasa wanashikana waanguke.
Mi sijui hiyo.
Waangukenge tu. How football itakuwaje?
Ujui aje? Acha kuforce agenda. Ujui aje?
Ukishikwa, bro, unadunda.
Unajua contract yenye na warrant pena na See.
Sitaki kung'ang'ana na ball.
Mse hizo
That's the wrong attitude to teach young footballers.
lakini ni
Ni msa Man U, we
Ah, peleka hiyo
Man U, we understand.
understand.
kwenyu.
Your bread and butter shooting penalties, we know.
Peleka hiyo kwenu. Bro, acha nikwambie ukweli.
We achana Man U bwana.
Acha nikwambie ukweli.
Nini?
Ukijiona ati wewe ni honest sana, ati sijui ball ukinifika
Hakuna story cha kuwa honest.
Messi,
Si ati kuwa honest,
sidundi.
sema Messi.
Bro, that is bullshit.
si ati kuwa honest, si ati kuwa honest. The problem is not that Sterling died.
Kuwa Messi.
The problem is not that Sterling died.
Nyase mnachachishianga umse, mnafanyanga
Sterling alidie.
Sterling ana shida.
umse akai
Sterling alidie.
Hadi Valencia
Relax, relax.
the best boy.
alisema, Valencia your club legend alisema
Relax.
Alisema, oh, ni sawa, asi go down, asi go down.
he never goes down without sufficient Hadi go down.
Asi go down, hiyo ni yake. That is his
But kitu ni shida,
But ukiona ameenda
decision.
Shida si ati alienda down.
blame Sterling. Hatu blame Sterling, tuna blame officiating.
Shida ni alienda down. Shida tuna blame the officiating in the
officiating.
Oh.
age of video assistant refereeing.
Wewe ndo uradi hiyo.
So going down was
Yenye tunasema VR ni ya kusaidia
But
not the issue.
the game.
everything was perfect except
Going down was an issue for Sterling, but tunaelewa, but the officiating was poor.
I really think that was a pen.
Juu hamwezi sema mliangalia hiyo pena kwa screen
I think that was a pen.
Na
So
na hamwezi angalia hiyo pena mara moja.
VAR.
swali.
Mmeangalia na
Hizo pena za remontada zilikuwa pena?
hakukuwa na VR hiyo time.
I'm asking.
hakuwa na VAR.
Hakuwa na VAR.
Hazikuwa mapena.
We ukiona.
Some of them are not penalties.
Hazikuwa pena.
Oh.
Hazikuwa pena.
Okay.
But hakukuwa na VR.
Kwanza ile ya Suarez ile
Sasa hii hamwezi jidasha na VR, mseme mmeleta VR ku make football a better game, alafu bado mna make the same mistakes that were being made back then.
Better alafu bado same mistakes.
Unacheki? That was the problem. The problem is walipewa pena yenye hawadeserve. Na hawadeserve juu Sterling aliruka.
Oh, akuruka.
Na wangeenda pena.
Alafu
Na wangeenda pena wangetoka. Schmeichel na mapena angetoa
Angetoa.
after that mafans wamechukua laser.
Schmeichel ni hatari.
They're putting a laser in Schmeichel.
Na ikashikwa bado.
Na ikanyakwa.
atimulika huyo msi na ilinyakwa.
No.
Hiyo kasi hiyo leza I'm sure ingekuwa imedirect, angetoa ball kwa danger.
Saje.
Si kipa alitema ugali akekea yake napo chakula.
Bro, oje, hebu rudia kitu umesema. Kama angewekewa leza, angeitoa kwa danger zone.
Angetoa kwa danger. Angeitoa, angetoa danger zone.
Angeitoa ange wish the other side.
Yani angeipunch na kando.
Hiyo ni ka it's okay. Let's believe in that theory, but that I disagree.
Lakini bado
Ushaidaka pena?
By the way, do you think
Ushai.
Eh?
Okay,
Ushai.
Mi sijai, lakini najua ni ngumu.
acha, hebu
Tena.
It's hard enough tayari, alafu nashainiwa laser kwa macho.
niulize kitu moja controversial. Like, do you think wanafaa allow encroachment ya penalty?
As in?
Like, let's say for example, kayo pena ya Kane, akienda kushoot pia defender kwa shanza kuingia kwa box.
They
I
I don't think so.
should not.
I
don't think so.
Sio
Ndio
don't think so.
fair.
Yes, not fair.
ikue fair.
But they ulicheki pia ile free kick yao ilikuwa under scrutiny ya Denmark.
Which free kick?
Scrutiny gani?
That
Why? How?
Oh, una watch Sky
nilisikia ile law. There's a law in FIFA.
England.
Sports.
There's a law in FIFA that's saying
Okay, wacha.
when before the ball is shot, everyone should be where the line is. As in wachiki penye yo wall, penye wall iko. All defenders should be on that line. Everyone should be on that line. The attackers and the defending team. So before the free kick was shot, there was a Denmark player who already crossed over.
But niko na swali.
Okay, let me ask you.
Hiyo picha
Umeionanga team ikiform wall mbele ya wall, tuseme?
Okay, let me keep.
Yeah, I know that.
But is it sio ni legal?
Okay, the rule actually was hamfai kuform wall.
Pardon?
Mbele ya wall.
Wall kwa wall, like nyinyi ndio mna take free kick and then one of your guy goes on the, kama kitambo ati mtu ana stand on the wall.
Oh, eh.
So uwezi sahi.
Ah, uwezi?
Ndio maana unaona wanasimama mbele ya wall.
We stand on the wall.
Oh.
It was giving them an unfair advantage.
Because mi nasimama
So
Nasonga, si nasonga.
base kublock keeper.
What? Uongo. Lakini si bao ya Bruno last season versus Liverpool. Si Maguire ilipita penye Maguire yuko.
Alikuwa in front of the wall.
In front.
Yeah.
Akukuwa on the side.
Bora hata uko slightly ahead of that line, it's okay. But ufai kukua on the una block keeper,
Because utamsukuma. No, bro,
I doubt it.
hawapangi wall vizuri na bado nyinyi ndio mnatakia free kick.
kitambo kuna jamaa alikuwa anasukumana vibaya sana.
Mtu anakusukuma hapo kwa wall na hapo ndio shot inapitia na wanafunga.
Like
So ulikuwa unasema hiyo ni ya anaitwa Damsgaard.
unataka
So at the Denmark player alicross.
Ali cross before the ball was shot.
So alicross going towards the ball.
Towards the goal. Towards the goal.
Towards the goal.
Yeah.
It's all right.
No, it's not.
It's all right.
The
Lakini hata
So ukipigwa through pass
law doesn't say.
hiyo picha ulinitumia, ball iko kwa hewa, ball iko kwa hewa, siko in play.
okay, ingekuwa ni ball ilikuwa on the ground, ni kama he was attempting to play a pass, na ingekuwa
We will review it. We will review it after here. We will review it.
though hiyo.
But England fans are complaining. Hii si petition ya kwanza yenye wameandika. Si wameandika petition ingine ati sijui final ichezwe tena.
Ban. Yeah.
Alijijua nini?
Hata sijui walisema
Je, vile.
Wacheze tu.
mwana alikuwa anasema Daily Mail ati over 350,000 people wamesign hiyo petition. At let the final be replayed.
Ama juu atasema
But hizo
Unashangaa.
ati Chiellini alikasaka hapo.
petition hazimata.
Azimata, lakini it's because so
Ban,
Hadi kuna ingine ule msee
rules.
walikuwa kuna ingine lakini
alikanyaga Grealish.
Lakini by the way, that was a red card.
bro.
That was a red card, a straight red.
That was a red card, lakini pia na feeling the heat of the moment, ref angetoa hiyo red.
Si alifanya vile Webb alifanya 2010, ile kung fu kick ya De Jong. Unachorea tu. But then in the final.
In the heat of the moment hapo
Though hata hiyo time
Lakini bro.
huwezi toa red.
angempea red, game ilikuwa inaenda penalties actually.
Hata something can happen bana. Kitu tu inaweza kana
But it was a warranted red
By the na hata
wapush.
actually.
na ile hiyo nini pia Heitinga alikuwa amepata red card already. Hiyo fine.
Johnny Heitinga alipata later on.
After. Lakini walikuwa wamekula na kiatu mbaya sana.
Extra time.
By the way, what do you think of ulikuwa unaona hiyo game aje? Like unadhani England walicheza fiti?
Nope.
In my opinion, England were the better side in the first half.
What?
In the first half.
Oh.
Okay, yeah, probably.
In the first half.
Yeah.
Then I don't know what happened.
I think
Sijui walienda dressing room akasema hii kitu tunaweza kaza.
tactical lockup shop. Wakasema kutoka hapa chezeni.
Ama walikuwa na ile opinion ya vile Argentina they locked up shop, so pia sisi we can do that.
I don't think
Argentina hata waku lock up shop pasi.
As in you just keep it tight and then you'll see it through.
keep it tight and pray. Yeah.
Yeah.
You know your finals at Kwangi is gone, but that was a risky strategy, to be honest.
You think so? I think it would have worked, but wangeendelea tu kujaribu tu. Hata kama mnaweka basi, kuna basi yenye mnaweza cheza.
Still attack. Okay. In my opinion, I felt like Sterling and Nini, they were dropping too deep.
Alafu pia subs
Who?
Ken.
Sterling na Mount, they were dropping too deep.
Mount ali hiyo game Mount hakuwa.
Alafu sielewi mbona Mount alistart over Grealish. Actually, that game was perfect for Grealish.
Mount hakuwa.
Hiyo position Mount alikuwa anacheza was perfect for Grealish.
Mount hakuwa. Grealish atacarry ball na alafu ata draw fouls
Atakariball bado
So Grealish
mingi sana.
hiyo uko na defensive work
angecheza poa na hiyo defense imesit back.
yeah.
Alafu mi sikuelewa pia sub yenye walimake. Walitoa Phillips wakaeka Henderson ama walitoa Rice.
Si Phillips walitoa Rice.
Rice.
Walitoa Rice.
Okay,
Like hiyo ni like for like replacement in terms of
walitoa Henderson akaleta. Was it Rashford?
si ndio wakaleta au hiyo ilikuwa ya pena.
Sasa unaona
Wakatoa
But nasema
Osa atolewa juu ya
penalties in mind.
but kitu namaanisha ni mbona walitoa Rice?
mapena.
Rice hakuwa anakaa amechoka, wanafanya the same role as Henderson.
Oh, by the way, it was stupid because bado walitoa Henderson.
Hakuna
Si Southgate alikuwa na expect sasa hapa.
Hakuna kitu yenye.
Labda Henderson atakuja change kitu.
Atakama change.
But then maybe the leadership also.
Unajua pia Henderson anajuanga ile crossfield ball yake ile
Yeah.
Ile crossfield ball alafu na the leadership pia.
ya kuweka hivyo. So but me for Italy maze ilikuwa a dominant display in the second
Maybe in the second half.
Bana.
half. Walikuwa two, but hiyo bao ya mapema iliharibu kila kitu.
First half they were on the ropes, mazi. Iliharibu kila kitu.
Bro, mi niliona
They scored too early.
Mi niliona
bao iliingia nikuwa choo bana.
Wako na we?
Ile yenyewe unajua tu venye game inaanza unasema, ah, bao hizi ingia sasa. Wacha niende choo mbio mbio nirudi. Sasa narudi hivi nasikia watu wanapiga nduru bao bana.
Buda, hiyo ilikuwa
lakini mi vile waliscore, actually I was thinking England was going to win.
Hadi mimi.
Juu before the game nilikuwa na feel they were set up to defend and nick a goal.
a devastating counter attack.
That is it.
Lakini pia volley ya Shaw ilikuwa very very ilikuwa
That was a good goal. It was a good goal.
Amazing goal.
Na
Actually, keeper one expect you're going to put it the other side.
The other
mi nashangaa
Alafu anaweka tu hapo near post.
side, yeah.
mbona waliweka Spinazzola team of the, like I feel like
He
But he was
Shaw,
doesn't deserve.
terrific. He was terrific until the injury.
he was terrific, but Shaw alikuwa
So,
Team of the tournament yenye Euro wameweka tulisema iko incompetent.
deserve.
Wameweka Lukaku over Schick.
Bana.
Stones, Maguire over Stones.
by the way,
What?
Maguire ni venye amecheza less games.
Unataka kusema nini?
One less game.
Ni one, si two.
One.
Ni two.
ni two games.
Ni two.
See, ni Mings walianza game ya Scotland na ya Croatia.
Na unacheki bana, msee.
But Maguire deserves to be there.
Relax bana.
I agree.
It doesn't deserve it.
I agree that he deserves to be there.
John Stones ameshikilia hiyo kitu from the start.
Amekuwa the better defender hizo game zote tangu aanze, but Stones amekuwa hapo from the first
Tangu arudi.
Amekuwa hapo hivyo all through.
game.
Lakini finally Stones alicome through.
Who's the right back?
Right back ilikuwa Walker.
Walker.
Actually pia mimi naweza support Walker.
Wa Euros.
Walker has to be there.
Hadi mimi.
Walker amekuwa solid.
Bro, Walker alikuwa na
Actually, I was surprised you guys chose Dumfries.
Actually Walker's been solid.
Na huo mse ulikuwa unasema anaitwa ma?
hadi Mourinho.
Huo mse ati hafai kuwa.
Mele anacheza, alikuwa anacheza left wing back.
Emele anafaa kuwe.
Alikuwa anacheza left wing back.
Ndio wangemweka kwa Spinazzola, by the way.
Sasa tulispend 5 minutes hapa ndo watoe Jorginho kwa team.
Walitoa Jorginho.
Weke Højbjerg hapa.
Mi unakumbuka venye nilikuwa nimekataa? Mi ndo huu
Nani alitoa Jorginho?
Weko
jamaa.
Nani
Huo mse anarukanga kila.
Bro,
Huo mse tukikaa hapa tu agree alafu tena tutoke anakuruka.
lakini you made decisions that were baffling. Pickford,
Pickford.
Pickford
Ronaldo, Jorginho.
Pickford ni
Ah, Pickford wala hata mimi naweza mweka.
Pickford zi.
aje? Pickford alipewa best goalkeeper.
check check, ndio hii starting team yangu.
Alikuwa the most clean sheets.
Ndio mimi nimeandika hapa Jorginho, starting team yangu.
Tuonyeshe yenye ulipost.
Si ninyi ndo mlivote bro.
Si Højbjerg alivotiwa.
Si nyinyi mlivote bro, mi pekee ndo
Oh, ilikuwa majority.
Mimi sikuvotia Højbjerg.
The majority. Sa
Huwa alisema tu a vote.
So who voted for? Ah, mi
Haukuvotia Højbjerg?
Bro, mi ndo
uli exempt.
sikuvote.
nilikuwa na vote ya nani? Mi ndo nilikuwa na vote ya Jorginho.
Nilijiexcept, nilijitoa.
Haukuvotia Højbjerg?
Mi nilivotia Jorginho.
Sikuvotia Højbjerg.
Bro, mlikuwa Jorginho wewe.
Hebu hiyo team of the tournament tuone.
Team of the tournament mlieka
The actual one. The
Mlieka nani?
bro.
actual, no, the one that was,
Waliekwa De Bruyne is the one who didn't make it from our team. They put in Højbjerg, Jorginho and Pedri.
oh.
De Bruyne is the one who didn't make it.
Oh. But mi nilisema Jorginho lazima.
Si ni wewe ndio ulikuwa unapush agenda ya KDB.
De Bruyne is obvious. He was supposed to be there.
But unajua kitu ni alicheza 2.5 games only.
It is obvious. It doesn't matter. So kwani hiyo ndo kitu tutaanza kubase nayo.
But in those 2.5 games was terrific.
Oh, that
Na
Actually
is more
Lukaku, by
ali create chance.
impressive.
the difference ya Lukaku na umse
But then De Bruyne was better than
That,
than
Lukaku
yeah.
Lukaku even.
over the Euros, yeah. It's true. Alafu
But anyway, hi.
But Lukaku doesn't deserve to be there.
had Hazard been fit,
Nani alikuwa wing? Sterling and?
Sterling and Chiesa.
Chiesa, yeah.
Chiesa.
You agree with that?
I agree with Chiesa.
Chiesa zi.
Chiesa, I agree 100%.
Chiesa aliamka the last couple of
Okay, ile time nikiwaambia ati probably Insigne ni juu Chiesa siku singi hakuwa amecheza enough games before. But saa after nione semis na finals, Chiesa keke.
Is it player of the tournament or player of the knockout stages? What are guys talking about?
Ban.
Are we looking at the whole tournament?
The tournaments, okay, the crucial part of the tournament
Ama we are dividing the tournament into segments?
Mulikuwa
start in the knockout round.
So it means whatever
by the
So if okay,
someone does at the beginning, it doesn't matter.
no, it matters, but what matters most is whatever you do after
It's not the crucial part. But then
So that's why, with the same logic, that's why Ronaldo is missing in the team.
the knockout. Definitely.
I think
Even if he scored 5 goals in 4 games.
Even if he scored 10.
Facts. Umesema hivyo?
Had he scored, yeah.
Wallahi.
alafu kitu ingine mi nilikuwa very shocked kucheki Donnarumma anapatiwa player of the tournament.
Why?
Hata pia mimi.
I was shocked.
Okay, nili expect apatiwe
Like Jorginho, mi nilikuwa najua atapata
Jorginho.
Best keeper.
Jorginho.
I did not expect him to be given the best keeper.
keeper of the tournament.
Mi nilikuwa na expect play of the tournament ikuwe Sterling.
Juu ya clean sheets.
I'm not lying.
Had they not won, bado he deserved it.
If of the win, I think wanafaa kumpea.
He was the best player.
But ukiangalia trend ya player of the tournament wanapatianga the winning team.
Nani mse the winner, the winning team.
Yeah.
Ya Euros kwanza.
But mimi in my opinion naonanga hata kama mjawin
Except World Cup.
Nini?
Except World Cup.
A World Cup wapatianangi winning.
World Cup wanapanga msame lose.
Ebu, who was the player of the, oh, Modric, Messi, and then
Modric, Messi.
Sneijder alikuwa player of the tournament 2010.
Iniesta.
Iniesta
Ilikuwa Iniesta.
I think so.
man of the match.
Sneijder alichukua kitu. Sneijder alichukua kitu.
Iniesta alishinda man of the match final.
Iniesta alikuwa
I think player of the tournament was Iniesta.
Iko Iniesta. Ilikuwa Sneijder.
Tuko na msema kweli hapa.
Wacha tuangalie by the way.
Ingia msema kweli.
Nani? 2020?
2010.
By the way, for your information, Messi alikuwa akona international trophy, so all you Ronaldo fans wenye mnasemanga Messi oh, has never won, oh, ndo hiyo.
Sijui ati has never won anything out of Spain. Ndio hiyo.
Mbona mnaniangalia?
Now it's not in doubt.
Ndo hiyo.
Mbona
Ni wewe mtu wa
Messi,
mnaniangalia?
Ronaldo, kwani ni msee mwingine hapa?
Messi, Messi, wacha nikuambie another stat.
I am a Ronaldo fan, but acha nikwambie kitu moja ya best yangu aliniambia. Even Ronaldo fans know that Messi is the best.
Oh, good.
Okay.
You have admitted it.
But your day, just a few days before finals, ulinivu.
Hiyo ndo headline. Hebu rudia ukiangalia kamera.
Rudia, rudia, rudia. Angalia kamera.
We need to post this. This is a sound bite. Haya, peana hiyo sound bite.
Yeah.
Okay.
Na usichange.
All Ronaldo fans know that Messi is the GOAT.
Sijasikia.
No.
Umbo.
Oh, Ronaldo ni mbwa.
Msee ni umbo.
Lakini cheki.
But si ati mdisregard, pia Ronaldo ni mkali.
Wacha, lakini hatujakataa, but
Yeah.
Disregard, but wasema he's a comfortable second.
bro, Messi has 67% of the games he's played this year.
Oh shit.
He's been man of the match.
Yeah,
68.
60.
I've heard all those stats.
68.
Hebu imagine.
Acha kumnyima 1%, ni 68.
Hiyo 1% ni yenye Ronaldo ameshinda this season, man of the match.
Mbona mnaongea hivyo? Ronaldo alipiga top scorer. As in
Let me read for you. Ni vizuri hata umetaja hiyo.
Tutoe hizo stats.
za?
Wacha sa nikasome.
Well,
Lazima
Acha nikasome.
player of the tournament 2010 was Diego Forlan.
wallahi
Yeah.
But hiyo Tona aliwaka pia.
alikuwa na 5 goals 3 assists,
Nimekumbuka. Yeah,
Aliwaka.
si ndio?
alikuwa moto, but actually I have a feel like naonanga World Cup they give it to the deserving.
Alikuwa amewaka. But in that year, Sneijder deserved to win the Ballon d'Or.
The most deserving.
Sikia hii.
2010.
Yes.
Bro, Messi ni Messi bwana.
Sikia hii bwana.
Yes.
Mara listen. Listen. Copa America 2021. Most goals, Lionel Messi.
Lionel Messi. 4.
Most assists, Lionel Messi.
Lionel Messi.
Most free kicks.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Most key passes.
Lionel Messi.
Most chances created.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Most successful dribbles.
Lionel Messi.
Most goal creating actions.
Lionel Messi.
Most shot creating actions.
Lionel Messi.
Most accurate through balls.
Lionel Messi.
Once a
Sikia hizo stats. Skati most accurate through.
wise man named Johan Cruyff once said, there's a difference between being a great player and a great goal scorer.
Yeah, a very big difference.
Yeah, Euro statistics.
So Ronaldo fans, wherever you might be, eh?
Most penalties.
Ronaldo fans, wherever you might be, sorry, it has been a good run, lakini imeisha.
Most penalties
Kwanza Messi akibeba hiyo Ballon d'Or ya 7.
imeishia hapo.
Yes, si ati akibeba.
Tunafunga.
When he wins, not if he wins, when
Wampe sahi.
Hata ifai kufika
Wampe.
he wins 7.
huko. Wampatie tu saizi. Story ishaisha.
Yeah.
Sasa yeye ako na Ballon d'Or kama namba ya Sa Cristiano 7.
Maze.
Cristiano anavaa namba 7
Namba lakini
Na hiyo namba 7 ndo ameweka
akijua
hiyo banta itakuwa noma.
hivi mtaa.
mbaya, mbaya.
Mbaya.
Mbaya sana.
Sawa kimnyima mtasemaje?
What a time to be alive.
Hawezi mnyima.
Robbery!
Wacha nikushow.
We are rioting, bana. We
Robbery! We
Mtalia.
are rioting.
know, we are rioting. Tunaingia street.
Messi hajawahi kuwa shithouser, but for this time anafaa kuwa shithouser.
Maze.
Unakumbuka venye Ronaldo alikopinga ile celebration yake?
Kutoa jazi.
Akipatiwa celebration inaita ngoja, akipatiwa Ballon d'Or ya 7. Hiyo siku anafaa tu atoe tu koti. Ndani kuna jezi.
Ah.
Atoe.
Imeandikwa Messi 7.
Afanye hivi Messi 7. Bro, hiyo
Ama pia tuakushie si.
itakuwa the most iconic scene
Yeah, true.
Check the last Monday.
in football history.
Who won the best? Unakumbuka hiyo video ya Cristiano? Check the last Monday.
Check the last Monday.
Who won the best?
Anapatiwa, alishinda nini Saudi Arabia bana.
When was that?
Alafu 2018 ile yenye Modric alishinda, alafu akapatiwa world best.
What a time to be alive. What a time to be alive.
Sijui sasa ziligawanyisha zikakuwa mbili.
Oh, yeah.
The best.
Sasa ndo akaanza kujiita check the last Monday.
Check the last Monday. Who won the best?
Speaking about Messi, we have to talk about Barcelona's issues.
But naona hatujamalizana na hiyo story ya Copa America, maze. We haven't spoken of Rodrigo de Paul, maze.
Bro, hiyo game,
That guy and Atletico are
A worry.
man of the match.
getting the best deal of the summer.
Yeah. Sikia.
Na hiyo
Sikia.
Best deal.
Huh?
do.
The best?
Deal of the summer, I
De Paul.
Deal of the summer, actually.
don't think so.
Set the signing of the summer, the
Value for money.
Unasifu De Paul.
best.
The best deal.
Namsifu.
Eh?
Yeah, actually,
The boy came up clutch.
De Paul,
his class.
Eh?
wacha
Boy
That boy is
nikwambie.
came up clutch, man.
class.
He's not a household name.
The thing, mi naweza sema,
Nyinyi ni manyoka.
Si ati Manyoka, he's not a household name. But he does his work.
mi naweza sema De Paul is 80% Verratti.
Job anapiga.
Yani Verratti ni 100%.
Maze.
Yeye ana offer creative side,
Mse anafanya everything, the creative side, the dirty work, everything.
defensive, kila kitu.
Kila kitu.
Ako box to box kabisa.
Na he can score. He can score.
Kwanza
Don't forget.
So ndo nakushow, hebu imagine
ikifika hapo kwa the dirty work.
Paredes alikuwa anacheza?
Koke.
Yeah, he was in. Alisabiwa 50 something minute hapo hivyo.
Koke,
Kuingia ama kutoka?
Kutoka. He had
imagine
Oh.
a yellow card.
Oh.
nini, Koke acheze number 6. Yeye tu kazi yake ni kucontrol tempo, kufanya vitu hizo zenye alikuwa anafanya Spain. Alafu pale mbele Llorente na De Paul. Msee wa hiyo mid 3. Msee ase ni watu wanakimbilia ball zote.
Itakuwa sawa by the way.
50-50 zote wanashinda. Hiyo mid ya Atletico itakuwa noma.
And most importantly, he can play a pass. Unajua wase wako na hiyo tenacity ya kukimbia and all that, unakutanga hawajuangi, hawajui kupass ball.
So viato pass goal.
He can dribble, he can pass the ball, he can hold up play. That guy is perfect midfielder.
Na
The perfect modern midfielder.
alikuwa captain wa nini Udinese.
Wa Udinese, yeah.
Oh.
Kwanza nini wamesumbuana nao last season?
I think I know him.
Nini Leeds wakimdai wao sasa wanakataa
And alafu kitu ingine ata adapt very easily to Spain because he's a Spanish speaker.
very easily. Alafu the manager is Argentine, ako na Angel Correa pale, so it will be easier for him.
Correa alienda Copa.
Alikuwa Copa, yeah.
Yeah.
Correa ni Argentina.
Yeah, he's Argentine.
Is I
Hadi kuna this Joaquin pia ni Argentine.
Joaquin Correa, actually huo mwingine hakukua.
But actually sahi Argentina, they have a good team.
Very.
Actually nilikuwa naona wanatoa wakitoa sasa
But unajua hizo the few hizo, as in wacheki hizo blunder blunder mnasemanga Argentina iko nayo, as in Messi is creating them but the team is not putting them away. I think that will haunt them next year.
Bado ziko.
But I hope they have a good World Cup run.
Bado ziko.
Itakuwa very entertaining to watch.
Hey.
Next World Cup ya next year itakuwa actually the most competitive.
Bro, itakuwa amazing.
Itakuwa the most competitive
okay,
Bado uko Portugal?
because
inachezwa time gani?
No jumping, no jumping ships.
as Germany.
Next year uko? Uko?
Amini msa Germany, stai aruka.
My friend?
Mi sija decide bado. Bado tournament bado.
But pia mi naweza change.
I cannot,
Unachiki, niliangalia tweet yangu ya 2019, nilikuwa nimesema hii Euros na support Italy na Netherlands.
unajua naweza select team
Ah, we kila kitu yako ina changingi.
Netherlands si nikuonyeshe bro.
ni juu unajua saa zingine there are things you can't control.
Bro, football changes ban.
Maybe you are supporting a team juu kuna formations na simu wataplay and all that, and then the coach that comes in and select squad ingine ya ujinga.
Mi
Mi singe support France, by the way.
kama Koeman.
I was to support France, nikaangalia vile selecting squad, the quality of football they play, nikasema, "Ah, no, no way."
I'm dying with my squad, but my goal is to reach the knockouts,
But wacha ni
And by the way, let me tell you one thing: England will be dangerous next World Cup.
not win it. Very. They're hungry.
One thing with the international tournaments, teams zenye if you
Umeanza vitu zako.
Zuko defensively solid.
have defensively solid, alafu you have players who have been together for a period.
I think those guys, they really want it this time.
Yeah.
But I don't think they'll bring the World Cup.
Let me tell you, alafu another thing, they have to keep Southgate for the World Cup.
I think wataleta Euros. Yeah, he has to.
Then wamtoe sasa.
I don't think they need to.
Mi wacha
Wasimteme. Mi sioni wamteme.
mi ni kushow my opinion, my honest opinion.
Msee imewaka.
I feel like coaches wenye uchezanga defensive style of play, ile yenye wanategemea moment of brilliance, it's very hard kukaa na coach ka huyo.
Yeah.
Hii tournament ataperform, the next afail vibaya.
Ana chini.
Unacheki kama Deschamps.
Deschamps, yeah. It's true.
Bro, huwezi kuwa unacheza hiyo style of football. Si sustainable.
So you were expecting England to fail this time?
Team kama Spain itaendelea kukua better and better because
Another thing,
Walai.
and Italy.
but they're playing good.
Bro, Spain are doing everything except scoring.
Spain on the eye, walikuwa wanacheza ball tamu.
Football
Bro, Spain are
Except scoring, actually.
is not played with the eye. Football is not played with the eye.
I understand. But okay, the only issue with Spain, they don't score.
Hakuna haja unibambe na mchapwe.
They don't score. Mazee
Ansu Fati anarudi.
So
Ferran Torres would be better.
The goat.
so okay, the issue is how many goals can he get?
yeah.
Ansu Fati, I believe he can even score 4.
Yeah. He can be back and be terrific, but so long as unachenga watu, you laying it off to Morata.
So this season mnasema pia Barca. Yeah.
Same off.
But unajua kitu ni, mi nikiangalia hiyo team ya Spain, it had so many creators na finish ilikuwa moja. But say the moment wanaleta Ansu Fati, Ansu Fati ni the kind of goal scoring winger who creates as much as he scores.
Okay, you remember Spain 2012? I think they should have gone with the same strategy. Play without a nine.
I think they tried that.
They tried that ile game.
Too late. Too late. They tried it too late. At the start of the tournament,
But sa hiyo late ndo
2012 they didn't have a striker.
they didn't have Fabregas was the nine.
Fabregas ndo alikuwa 9.
Hakuwa na striker.
Alafu wing moja Silva
Torres aliingia hiyo team when?
Torres. Torres aliingia 208.
alikuwanga sub. Alikuwa
Torres ndiye ameanza kuwa shit 2012. Don't remember akiingia saa Chelsea, then he was
2012 hakuitwa.
aliitwa but alikuwa sub.
aliitwa, but he was not starting. Alikuwa shit akiwa Chelsea. So like ni kama tu Morata vile ako saizi.
But Omse ni mnasty, alikuwa mnasty.
Torres, I don't know what happened to him.
Omse alikuwa mnasty.
Akiwa Ex-Chelsea striker.
Ex-Chelsea strikers, man.
You can tell us more.
Unaenda Chelsea.
Striker kikam to Chelsea, it's just a disaster.
I don't know. Na wataka kuharibu Haaland hivyo. Same same thing.
Kwanza msinunue Haaland bana.
Manze.
Chelsea are about to destroy that man's career.
They did the same thing with Shevchenko. Ndio hiyo Torres.
Going.
Bado Higuain,
Crespo.
Morata.
Crespo, Morata.
Kuna msemi kulikuwa na
Huh?
Ni sawa mnashinda trophies, but what do you do to finished articles, mazi?
kuna mse alikuwa anaitwa pia Kezman.
Destroy them.
Kezman ndo alileta the curse of the number 9. Yeye ndo alikuwa the first number 9 in Abramovich era.
Drogba.
Alikuwa anaitwa nani?
Drogba alikuwa number 11.
Khalid something. That Dutch guy.
Joe Cole.
Sina kuambia Kezman alienda Fiorentina akafail drug test juu ya cocaine.
Na Joe Cole.
Huh?
Joe
Joe Cole.
Joe Cole was 10.
Cole alikuwa 10. Drogba alibaiwa akuwa number 15.
That guy.
Unasema Ida Gudjohnsen. Ida Gudjohnsen akuwa number 9.
Na anasema number 9 alikuwa this Dutch guy. Atunasema Kezman alikuwa
Mattia Kezman alikuwa Dutch yeye pia.
there was this guy alikuwa anaitwa sijui Khalid something, sijui Boulahrouz or what.
Boulahrouz huo alikuanga bro, huo ni defender actually.
Yeah, alikuwa defender na alimpea number 9.
But iko hiyo season after Kezman.
Ama ilikuwa after that guy left, after the Kezman. Na watu wao walikuwa wanapenda kufail drug test. Ya Adrian Mutu pia uzee.
Pia Adrian Mutu.
Enye hiyo time.
Enye Chelsea kumbe ilikuwa crack den huko.
Ati crack there.
Tupiga tu drugs anyway.
Mimi nashangaa mbona waliuzanga Hasselbaink. Hasselbaink hizo siku alikuanga mnoma.
Jimmy Floyd.
Jimmy Floyd. But sasa see, they had to transition.
Yeah. Yeah, and I think now we should talk
Na umeniambia hiyo story ya namba 9 nikakumbuka those one William Gallas alipewa number 10.
number 10, captain.
After Dennis Bergkamp ameretire, mnachukua number 10 mnapatia a central defender, hata si fullback mwenye
Bergkamp ako na statue.
Alafu pia meipatia Andre Santos number
11 for a fullback.
11.
Na mlifanya nini Vela?
Van Persie anavacate hiyo number alafu anapatia hey, hii team.
Mlifanya nini Vela?
Arsenal mazee are struggling to.
Lakini Vela was not good enough for the league.
Vela. Akwa na
Your woes, the Arsenal woes, they are too deep.
Was not good enough for the league.
Hizo ni woes.
Zimeanza our woes started when this guy is called
Wenger.
not David, he was called something Dean. Nimesahau jina yake ingine. Ali left, alienda alikuwa like director of sports.
He's one holding it together.
Not the same, yeah. Then he left. And then the Kroenkes came in.
Lakini mi
Jana mnapigwa na Scottish
From 2007.
but me I feel like Arsenal fortune zenyu zingechange kama tu ingekuwa one unfortunate injury.
team Benia.
Msi mmoja tu angekuwa angekaa bila injury, mngekuwa sahi hata mko juu mbaya.
Edward.
I think Abu Diaby angebaki fit.
Msoge.
Diaby, Fabregas, Nasri hapo mbele.
Can I tell you something? We would have won the league then.
Mngeshinda na mnge sustain. Bro, Diaby si yako 33.
Another problem is, you remember that era.
Hiyo sasa mlikuwa mnauza.
Tulikuanga tunatengeneza tunauza. Diaby angefanya hivyo next time Madrid or Barcelona kwanza Barca ndo alikuwa anapenda sana. He's off. So ungesema tunge sustain.
And the same type of football.
Lakini huo msee alikuwa mnoma.
What my opinion is, it was too early to build the stadium. Too early.
Mlichukua malon bana.
Walichukua malon alafu
Hadi amlipi hadi leo. Sasa loan mnalipa ya Pepe.
aishaisha. Hiyo loan ilisha kitambo.
Ya Pepe.
Hiyo loan ya stadium ilisha kitambo sasa. Ilisha 2013 2014.
Na Pepe mnamlipa hadi lini?
Sasa si hao waliagree on hao pia.
Pepe bana, you are stuck with him, man.
But that guy is class.
Ako fit.
That guy is class.
Umse ni mkali.
Hayuko worth
Ni management.
He's not
72, ako worth ka 40.
Lakini ni mkali.
Mse ni mkali.
the Pepe that guys are making him out to be. Umsa akikam bana ameanza kuannounce ati kila mtu ako hivi.
Because ni prem.
Ati nani?
Si lazima
Ati
Celebration
uchachishe.
Alikuwa the first player
mnaanza hivi bana.
nani?
in 50 games kuchenga Van Dijk.
Nicola Pepe amechenga Van Dijk buda tujalala hiyo siku. Pepe did it. Pepe has done it. Aliuza pena jana.
Aliuza.
Elizabeth.
Mlikuwa mnacheza na timu gani?
Mnachapoa aje Okonkwo?
Uli watch game?
Mlikuwa mnacheza na timu gani?
Okonkwo.
Tell them. Mlikuwa mnacheza na timu gani?
Uli watch game?
Mlikuwa mnacheza na timu gani?
Ngoja kwanza, ngoja nikuulize.
Tell them which team were you playing against?
We were speaking about the horse at Barcelona. So Keith, you can
Okonkwo,
Anyway, fine.
bro.
take over.
First of all, Barcelona has made a couple of magnificent signings. Wamesign Eric Garcia for free.
No.
Wamesign Sergio Aguero for free.
For free.
Ati Eric Garcia.
Wamesign bro, mi wacha
Memphis Depay.
Wow.
nisikudanganye. Eric Garcia
That guy is gonna be good.
It's okay.
Let me
atakuwa poa bro,
Oh, endelea.
assure you that.
atakuwa poa,
Endelea.
It's gonna be good.
atakuwa poa. Kuna reason pia mbona alikuwa na thrive na Laporte.
It's okay.
Thriving.
Hadi vile shindwa.
Thriving. Me now watch games za Man City.
Umse amecheza more than 10 games.
Anytime Man City had a defensive shocker.
Mi naongelea about Spain, by the way, Spain.
And he was in the team.
No. Anytime, okay, about Spain, but me I'm saying Man City, anytime Man City had a defensive shocker, Garcia was part of that team.
How old is Garcia?
Wewe ngoja, ngoja.
He's just 20.
Why are you not mentioning Mendy?
Mendy mgani?
Benjamin Mendy.
Benjamin barely plays, but he's also a problem.
But kitu namaanisha
He's a
The biggest
ni
calamity.
problem. A calamity in waiting.
check, huo msee ako 20, ako 20 as a center back and you're 20 years old.
Yeah.
It's
So is he coming to
It's expected.
very hard.
be an immediate solution ama he's coming to
I feel like he's coming to replace Pique pole pole. Ile yenye wana share minutes.
Well, yeah, gradual, yeah.
Una learn on the job.
But okay, as per what he's saying, it's a better deal.
Yeah.
Between him and is it Araujo?
Alafu Barcelona, hebu angalia bro, Barcelona haina do. All they can do right now.
That was the best deal I could get because
Bro, wacha nikuambie, hata kaa tunasema huyu msee ni disaster class for City.
not a disaster class?
Bro, wacha nikuambie.
He's not what you're making him out to be.
Lenglet, bro, Barcelona iko na Lenglet na iko na Umtiti.
Lenglet is garbage. So imagine now partnering Lenglet and Garcia.
Ah, we hapana, useme hivyo.
yeah,
So unadai kusema Lenglet ni mkali
Useme hivyo bana.
Pique ndo
Garcia ni mkali kushinda Garcia.
I would rather play Frenkie de Jong at
anatoa chini bro.
Bro, Lenglet ako peak yake, peak yake.
center back.
Oh, how are you at your peak?
As in Lenglet, wataka kusema Garcia ni mkali kushinda Lenglet.
Definitely.
Sijasema hivyo.
He is. Juu Lenglet is horrendously
Me, I will say that.
Yeah.
bad.
Me, I will say that.
Bro.
Lenglet is atrociously bad.
Ah, a team in shambles.
So in shambles.
Hey, hey.
Garcia might be better than Lenglet. But tunasema
Alafu
That he might, he
partnering
tena anaweza suit,
is.
Lenglet. Okay, he is.
ata suit Spanish League excess, bro. Kuna maplayer wanakanga tu, unaweza angalia tu hivi.
Juu Highline.
Wanakaa tu kucheza Spanish League. Mseka Lindelof. Lindelof anakaa kuthrive Spanish League vibaya sana. Huko hakuna Chris Wood mwenye tu wanarusha ball juu tu.
Yeah, true.
Aerial ball.
Ashley Barnes.
Hakuna ball kaa hiyo. Huko anacheza mpira sasa. Mseka huyo Eric Garcia in like 4 or 5 years atakuwa top top center back.
But that guy is gonna be good.
So in 4 to 5 years, ina shida.
Yeah.
But at the moment,
Unaangalia, tuendelee,
Wewe umekuwa naye unamjua.
he's far from it.
tuangalie signings wengine wamemake. They've signed Aguero. Aguero na free. They didn't have a striker who scores.
But look at it this way. You let Suarez go.
Man.
Suarez, wacha nikwambie.
So you have to replace him with
To replace him with an equally old Aguero. In fact, not equally old, injury prone.
Aguero. Injury prone.
But
Maze, what were they thinking?
see what were they thinking? That was smart. Suarez earned over 400.
So
Bro, hebu imagine Suarez, hata mi hata sijui ilikuwa way over 400.
nasema okay.
Angekuwa kwa hizi wages sahi. Si club ingekuwa imefungwa bwana.
Na wange try ku wali try ku explore option ya negotiating with him or reduce the wages then extend contract.
Hiyo saa hata wako wamefikiria hivyo.
They didn't explode.
Walikuwa wanajaribu tu ku get rid of.
I'm sure Suarez will have taken it.
Angetake your wage cut.
Of course angetake pay cut.
Definitely ametake pay cut akienda Atletico.
But unajua Aguero unajua Aguero,
He's not earning the same.
He's not.
lakini unajua Aguero anapatiwa contract ya ngapi?
Tuso.
How much?
120
120 euros ama pounds?
pounds, I think.
Regardless, let him take 120. Juu msa anakam kwa kupeana 5 games, apige bench the next 20.
Lakini watu angepewa so maze. Hiyo mbao ni.
Oh, jamaa ataumia bwana.
Alafu lakini kitu namaanisha ni maybe neza fortune zake zinaweza change juu ya league.
Huyo jamaa ataumia tu. Yeah, you never know.
Maybe the warm weather and everything, but
Yeah, fortunes change. Yeah.
Juu Hazard hakuanga injury prone, akaenda tu La Liga akakuwa the most
so unasema msana anatoka so unasema safu Aguero itakuwa ata reverse.
opposite.
Yeah, things work out by the way.
Atacha injury prone. Anyway.
Unakuanga optimistic.
Azi, sio hata si optimistic.
Size bro. That's how you enjoy life.
You're speaking as a Barcelona fan.
Hivyo ndio futa pia ukua.
Manze.
Sindio?
Speak as a rational, as someone looking at it from both sides of the perspective.
Eba.
Me signing Aguero ni noma, juu Aguero anaweza finish. Ni msee mwenye apart from Messi anaweza weka ball kwa net. However, my only question is his durability. Shall he stay fit? Will he stay fit?
But another question, why are they keeping Dembele?
And for what periods of time?
Dembele.
Why are they?
Who will you sell him to? Who is going to buy Dembele?
Dembele, unajua I think
Hakuna mtu anataka kununua hoja.
Peleka yara 10 million euros bana.
Nani atanunua? Nani atanunua?
alafu nacheki kitu ni it's hard to get rid
Wewe unataka Dembele kwa timu yako sasa?
Aje.
of Dembele because bro, Dembele hata wages ana earn si ati ni high sana, but ziko up ka
Wezi.
Ni high.
250.
It's at ni high. It's high for somebody who plays 10 games a season. Ni high bana. Hey, see.
Na hata wanataka ku get resale value kiasi kwa player.
Huwezi pata resale
But I think
That's something they have to accept.
value kwa mzee.
It won't happen.
You can't get resale value kwa mzee. They overpaid for a skinny.
Ni
For that
Okay, hata siwezi muita skinny Lukaku.
kama sasa Madrid waseme they want to get
skinny two-footed
They overpaid for I don't
a resale value on Hazard.
footballer.
know who.
so
That's a ship that already sailed. Wachana nayo, acha iende.
But utauzia nani?
Peleka hiyo Dortmund.
Unadai kusign msee mwenye
Lakini issue, okay, the issue with him, I think itakuwa ni wages.
wages na injury history yake.
hapana.
Unasign msee mwenye hata kuchezea.
Okay, considering mtu haezi kosa team sahi, obvious.
Umse ashacheza more than 15 games for Barcelona in one season.
I doubt.
15 amecheza 15 this season.
Yeah. Labda in all competitions.
Hii ndo amecheza the most.
In all
All competitions.
Hii ndo
competitions.
Imagine.
And you're paying him 250.
but sa mi kitu
Say ako out for 4 months.
naweza sema about Dembele.
Aliumia akiwa Praco ama?
Si ile game ya France
Aliumia game.
Ile game ya France.
versus Switzerland.
Si ndio? Si Switzerland hakuwa. He was already home.
Basi hiyo ingine.
The game before.
Mi hata I think hata aliumia akiwa Praco maze.
Portugal.
Juu
It's joyriding.
Mguu zake sijui, but sa kitu ni
Fuck Barcelona, the whole club should be disbanded and everyone should go.
Everyone should go home.
Everyone should go home. Disband your team.
What type of scouting was that? Like,
But kitu ni bro, hizo ni mistakes. Mi natetea Laporta. Bro, ukiangalia hizi signings ana make, anaambia player, wewe kama unadai kujia Barcelona, msee ka Depay, huwezi kuwa 26 unapatiwa 2 year contract. O ni msee ameambia Depay hivi, bro, wewe kama if it's your dream to play for Barcelona, just take this 2 year contract, tukisort financial issues zetu, tutakupatia a good contract which you deserve. So mi naona au maplayer zote Barcelona imesign for the club.
Ni wase wanacheza for the club. Okay.
Yeah, so I feel like that's a step kuimprove tu. Msee ka Trincao wamejaribu, wamemuuza with an si option,
ameuza ama ameenda loan?
Loan. On loan with an option.
on loan, sijui ka ni option ama ni
It's an option to buy.
Option to buy.
mm.
Alafu hiyo option to buy ikiwa triggered ndio wataweka hiyo story ya buyback clause.
Sidhani wataweka buyback clause kwake.
Wanaweza.
But I don't think they need to sell
Don't
Spanish clubs
Trincao.
think they need Trincao back.
wanapenda.
Huh?
Alafu
Ati?
They might, you never know.
Sidhani
Junior
Could be a new strategy in the league.
wanamhitaji.
Eh.
Firpo.
Na Messi.
Shida ni acha nikushow mse mwenye alikuwa in charge ya kuleta young talent kwa Barcelona. I don't know what that guy was doing.
But kama is a bitch, man.
Akona the most questionable decisions ever, except ya Pedri. Everyone else are questionable.
Kama is a bitch, iliweza maze.
Yerry Mina, ule Matias Fernandez,
Puig.
These guys were so dirty in the transfer market,
sijui nani.
Puig.
iliweza.
Puig. Puig yuko juu.
Bro, but si ametoka academy.
Puig is from the academy. Puig is all bought.
Yeah. Hiyo kitu iliweza.
Yeye ni academy boy.
Maze, una imagine wanavalisha player wa timu ingine jazi ya timu inamdai. How is that ethical?
Bro, huu msee ako na machungu.
Ngoja, zi. I'm still going slowly.
Nani?
Kumbuka kitu walifanyia Malcom.
Mi nasema Fabregas.
Eh.
Like they have been so dirty in the market.
Si ndo nasema mse si kwa dati.
Ni kama was a bit.
The allure, inaitwa the allure of Barcelona is too great.
Actually, hata the fabric at the alley of Barcelona. Yeah, they are taking advantage of that.
Coutinho hadi amefake back injury, alisema nimeumia mgongo.
And it's bana ndiende.
Sitaki kucheza.
Hadi Dembele alijifanya nini? Si alisema ati
Bana, alienda on strike.
Ali strike, ali on strike.
alistrike.
Inaitwa the allure of the Camp
Look at,
Bro, ukitango bro, mi nikuambie tunaitwa kucheza na Messi.
Nou.
You do anything for that.
Ah. Fuck.
just be fair in it.
Fair aje. Sasa si we tuseme club inakutaka.
Be fair. Sign players vile Madrid do sign players actually.
First tulipay up, tunatoa 150.
Aje.
Hey, Baka were too dirty, man.
Aje. Too dirty aje.
Like ni mna force issues.
But pia mi naweza sema
Unalipa 100 million for Dembele. How dirty is that? In fact, we were robbed. Waturudishie hiyo pesa. Hakuna kukua dirty hapo.
Yeah, robbed gunpoint, mazi. Guy,
bro, alafu tena
Robbery without hiyo ni conning,
how are you paying 100 for Dembele?
ban
What were they thinking?
swindling.
ndo nashanga.
But they were acting like they really need him so much.
Msee, hiyo kitu unajua
And willing to do whatever
Kulikuwa na panic. Unajua
by the way check.
it takes.
Neymar alikuwa ametutoka, kulikuwa na panic.
Alafu we nikuulize by the way, hiyo time yenye Neymar alitoka, who's your perfect replacement? Wangu alikuwa Insigne.
At that time. Okay, at that time, mimi, in my opinion, I felt like they didn't have to sign somebody immediately.
Exactly.
Wange hold on.
Hata mimi nilikuwa nafeel hivyo.
It was
Hey bro, hiyo
Hakukuwa na lazima kusign msee yote.
too late in the window. Labda Insigne pia angekuja. It was too late in the window. Just hold on for a season.
Hazard.
Hazard angetolewa kaa 100.
Will they get him?
Exactly.
But unajua Hazard pia Real alikuwa ashaanza ku sniff sniff.
Okay, Hazard angetoka mia. Okay, Hazard angekam, but angetoka mia, angetoka 1 year. Unajua Chelsea, unajua kaa alikuwa amebaki na one year contract walimuuza so.
Angetoka 1-1.
Na imagine he had like 2 or 3 years.
Chelsea ni kama sahi tuulizwe ati kaa tunataka kupatia na Rashford. Rashford tukipatiwa 300 chukueni.
Chukueni.
Yeah.
Mm.
Yani tutamuuza tu because hiyo pesa ni mingi sana kuliko
So unaona it ni transfer hiyo pesa imewameleta. Hadi mnaona wale sasa ni wajinga wenyewe wametoa hiyo do.
Ukweli.
Si tunasema is worth 300.
No,
Naona unatuangalia vibaya bana.
Ah?
Ni kama unadai kutumada.
300 million.
Rashford 300 wewe venye mimi mcriticize.
Rashford anapiga 1-1.
Wewe
Ati wanchoni.
I swear.
kwenda unajua English tax.
Rashford ako at 50.
What? Ati nini? So Foden is
Hebu waambie, you are a neutral, waambie.
85.
So Foden is more expensive than Rashford.
Yes, he's more valuable.
Crazy.
He's more valuable than Rashford.
Bro, muna mume
Let me tell you one thing.
Wacha
no way.
Trust me,
nikuambie.
Bro, no way.
Foden is more valuable than Rashford.
Tusiongee hii story.
But sawa, endelea, but mimi
Ikikatwa inakuja around 6, so yeah.
Yeah. Antoine Griezmann. Actually, hebu
I'll weigh in.
So actually, this is the money that's coming out of Barcelona.
first of all, Messi is the biggest taxpayer in Spain.
Yeah.
Yeah.
So, bro, hata hiyo country haiwezi taka kulose such kind of a player. Huyu jamaa ametengeneza barabara, ametengeneza mashule.
Huyo hata gava itamchangia baki.
Hadi hosi.
Kila kitu bro, itamchangia back.
Alitengeneza barabara gani wewe?
Haya.
Leta hiyo barabara yenye alitengeza. Wachana na hizi world shouts kudanganya watu.
Bro, weka hujaenda Spain bwana.
Hapana, he's emphasizing, he's saying that yodo yake ametaxiwa
Kwani hiyo ndio tax endanga wapi?
Sina maanisha
sana.
Si ndio tax nafanyanga hiyo kazi.
Spain.
Okay.
Sio kaa Kenya msee.
Relax bana.
Okay, oops. Okay, oops.
So Antoine Griezmann 689,000.
Easy. Ndio nimeanza world shout.
Oh my God.
Robbery, robbery, daylight robbery.
Oh my God.
And actually there's a shout, see at shout, kuna rumor ime come up recently.
Mbo.
Conning.
Actually, Antoine Griezmann's direct swap with Saul, I feel that's a very good
That's a good deal.
I've seen it today.
financially.
I think it's a good deal.
It's actually Barcelona itakuwa win-win, alafu Atletico win.
Yeah. Win.
So Barcelona itakuwa imeshinda 2-1 hapo because kutoa wages
But Atletico itatoa wages.
Another, let me tell you another thing.
za
How much is Saul willing to take to go to Barcelona?
I don't know. Bora I
Is Saul even willing?
bro, Saul hata
think
Is Saul
umpatie 110.
hadi so.
even willing to leave?
Atakubali. Is he willing to leave?
Two?
Tuangalie wages zake.
Unajua transfers has been a two way.
Is he willing to leave?
To leave.
Yeah, is he willing to leave?
Yeah, you have to look at the player too.
Yeah, because if you actually look at team yao last season na venye wanamtreat na the
I think, yeah.
Msa sign 9-year
Okay,
rumors na
contract. Umsa on contract for the next 5 years.
yeah, because let me
let me tell you one thing, Keith. Okay, Barcelona want the swap, sindio? They agree everything. Liverpool comes in. We're giving you £200,000 a week.
Bro, Omse is not after the money.
Barca mnatoa 110.
He's not after the money. Let me tell you one thing.
How sure are you? Wewe ni spokesman wake?
Boys wako nini?
Because
Boss, don't change.
Zizi, let me tell you.
Don't change mind ya msee.
Zizi.
Uliza wa Wijnaldum msee.
Boys wako nini?
Check it. Mi nakwambia mbona is not, why is not after the money?
Yeah.
No sane player takes a 9-year contract.
So unasema coincidence.
Hivyo tu.
But unajua umse
Okay, let me.
No sane player mwenye anapenda anataka do.
Okay, there could have been other factors like family.
to why he took the 9-year contract. Not family pekee.
Yeah.
Atletico, they paid for his treatment.
Yeah. That could be the reason.
Like what they did for Messi. Like what Barcelona did for Messi.
Yeah.
Atletico paid for his treatment.
Yeah, that could be the reason. So moving to Barcelona, and Barcelona is a different city.
He had a condition. So, and I feel loyal towards Atletico.
Yeah, that's why aliambia mimi niacha niwapatie mimi.
Yeah, but mi kitu namaanisha ni if you look at how
Yeah. So kama ana leave, if you'll
Ashaanza kusema amecheese.
if you look check
have to leave, if you'll have to leave, then it I mean hizo factors now they are gone.
Yeah.
Now he'll have to consider his career.
His family.
Obviously, at Liverpool he stand a chance to he'll stand a chance of winning. And again now, the biggest issue now, how much are you offering?
but kitu mimi
Wampatie 250, nyewe wampatie 110, unadhani atakuja huko bado?
Liverpool hailipangi watu venye si tunafikiria inalipa watu.
Yeah, it's true.
Yeah, ndio nakwambia, like I'm just giving an example.
Liverpool
But I think Liverpool na Barca ni the
Liverpool was
what offer the same.
same. Watapeana the same thing. If Liverpool kama ni mingi, labda Liverpool wampe 120, Barca 110.
Wacha niangalie current wages zake by the way.
wanaweza mpea Ruabe bana.
Hawezi.
Wanaweza mpea Ruabe. They can. How much is Salah earning?
Hawawezi. Sijui 3 so labda. Van Dijk alipo tuchwani.
Yeah.
Hawezi mpea 2 so.
Big, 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 big man, big, big, big money signing.
Uongo. Uongo.
Hey, jamaa.
Uongo.
The next Steven Gerrard,
Hiyo
£200,000.
haiwezi happen.
So mi kitu namaanisha ni Saul, I think that Saul ukicheki treatment Atleti mampea, like yeye ndio ukiangalia kwa list yao ya the whole club, mtu mwenye anakaa kuuzwa, yani rumors zimekuwa tu Saul is leaving, Saul, Saul, Saul.
Ni Saul, ni Saul. Saul, yeah.
Yeye ndo anakaa kuuzwa.
I think clubs pia zifanya hivyo, like they leak information to the
Na hadi hakupata enough minutes last season. Minutes zilikuwa kiasi sana to the point that
Yeah.
media, mwanze kuhype stuff ndio ikae tuone kama msee lose gapi zinaweza mdai.
so me I feel like for that reason atakuwa willing to leave Atleti. Si hata kubali pia kaa bench. Na akienda Barca anajua Busquets si
A guaranteed starter.
Lakini sasa
guaranteed actually.
I think he will.
si Barca anaweza kutafutia nani soko to Griezmann pole pole.
Bro, Griezmann team gani?
Like they just dedicate the summer for Griezmann.
Who is buying Griezmann? Acha Barcelona.
But team gani italipa hiyo wages?
Mnaenda mnaongea Juve, tukiwapatia huyu jamaa mpatie Bernardeschi.
What?
Do you see this?
Bernardeschi
Actually, ile
See, all they want is to get him out of the, yes, ndio.
swap ya Arthur wangeleta Bernardeschi instead of Pjanic.
Yeah.
acheze wapi?
Nilikuwa na prefer Bernardeschi akam.
Acheze wapi?
Left.
Mahali tu, let him play
Huko
Kwa Messi.
somewhere.
mbele tu.
Hiyo wing ya Messi hata mimi sitaki mtu akuje.
In fact, as far as I'm concerned kwa hii story, Messi is the biggest problem Barcelona have right now.
Hata wangechukua Cuadrado basi.
People just don't want to say he's the biggest headache that club has right now because they want to break ship to sign Messi.
Yeah.
Ningekuwa in charge, ninge swallow a big pill. Ninge make so many enemies. Ningeacha msaishi.
Ayo nayo.
Relax.
For the sake of the club.
For the sake of the league, haiwezi.
See, for the sake of the league.
Look at the bigger picture,
Hata
For the sake of the club.
yes.
You see, Messi,
I don't think it's possible even for the club.
to let him go.
yeah, because Messi, Messi, yeah,
They don't let him go because it's Messi.
Hapana, it's not
no.
How much money are you going to lose by letting him go?
just because it's Messi. Exactly.
Messi earns more money for the club, generates more money for the club
Umse ana generating. Bana.
For how long?
than they pay him.
It does not matter for how long.
Yeah.
Hata kama mi ndakulipa, unajua even if I'll pay you the large amount.
For how long?
Na wewe
How much are you bringing in?
You see, you're
bro,
The issue is
paying him a large amount.
umse
Barcelona is kina
You're paying him, listen, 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 listen,
analeta do.
Coutinho.
listen, listen. You're paying him a large amount at the expense of other players in the team. Sijui kama mna get your point. Hiyo inamaanisha people need to leave. Si ati msee mmoja ama wase wawili.
Okay, let me tell you.
Wase watatu, wanne, watano
Yes. Na Deadwood
The people who need to leave.
waishie to make space for this person.
wako. Watu.
So who is remaining in the team to play?
Okay. Let me tell you one thing.
Wako Griezmann, Coutinho, Dembele,
These are the yeah.
Who will play?
Umtiti.
Those four actually are the ones that
So who plays?
who plays. Trincao.
Trincao ameuzwa.
Who is gone?
Hebu sikia.
Yeah, ameuzwa, ashauzwa.
Trincao is gone. You want to chuck Griezmann.
Ameuzwa because he was sellable.
You want to chuck Dembele. You want to chuck Coutinho.
Depay.
Eh?
Sikia.
Okay, actually, let me tell
So who will play?
Wacha mimi nikwambie who will play.
Braithwaite.
you one thing. Let me tell you one thing.
Cheki.
Coutinho is not playing actually.
Yeah.
Out of those guys you have mentioned, it's only Griezmann who plays.
But you see, even they're not playing right now, there's an option that, okay, the person who is playing right now, he might not be there. Meaning Coutinho might come in. Sindio? Depth. So itabidi sasa, you have to go down, uanze kuleta sasa kina Alex Collado, au mayangin wa Barcelona B, mwanze kusaini sijui kina nani.
Azizi, cheki, sikia.
All this, you're mortgaging the club's future.
Okay, actually, okay, the issue is you can sell Coutinho and get somebody on a cheaper and on lower wages to play that role, other than having that expensive guy
Cheki.
So no, so why
playing backup.
Wamesign two forwards.
do we have a team of mediocre players? Yo 1.6 million bwana, unaweza lipa wase wa 200K wase wa nane. That's a whole new team.
Na sasa na hiyo do unalipa Dembele.
Alafu cheki.
Eh?
Na hiyo do Dembele anachukua na he's not playing. Why are you not looking at it that way?
Look at
Like you are paying guys to stay in the treatment room. Such amounts of money.
Kwani mse pia anafaa ku kick rocks.
Cheki.
Dembele ni mse anafaa ku kick rocks. In fact, Dembele is the first one to leave.
Yeah.
Na Coutinho na Griezmann, you
Na Coutinho.
Okay, mimi napenda Coutinho.
can pay hawa watatu. Hata ni mzii, but kitu ni
As in Coutinho ni mzee, bro. Coutinho has just had a terrible time, but I'm saying Dembele should kick rocks.
It has not worked out.
imekataa tu.
Okay, but me, for the sake of the club, I don't see the point of mortgaging the club's future for 3 more years of Messi. 3 more. In fact, anapewa an extension of 2 years.
But how much
So you're giving him a 2-year extension. Then 2 years from now, you come back and start having the same dilemma again.
Hata kuwa na hata isort.
hatakuwa but
Bro, mtu kaa Umtiti analipwa tuchwani. Umtiti kazi yake tu ni kucheza mguu ya biskuti.
It's time to turn over a new leaf.
Cheza game tatu zinavunjika.
Na ndio maana for the next, okay, ni bold shout, but for the next couple of years, Barcelona might not be the top team in
they
I feel
La Liga.
are already not.
they will.
They won't. Unaona hiyo era yenye tulikuwa nayo the last 9 years tumeshinda 7 leagues. I don't think we can go back to those days anymore. Because sahi, unaona Real hawana shida. Real wako ruthless na their dealings.
Ruthless without money.
Real are going to be better than us for the next couple of years.
They don't have money.
Real si tumekusomea tu nini sahi.
Mimi nakushow Real watakuwa better than us for the next couple of years. Atletico are getting better.
Okay, actually, the
Actually, they're the
And
winner here is Atletico.
current champions and they're
Sevilla
The
getting better.
the best
winner here is Atletico.
Sevilla, so for Barcelona sahi ni two time ya just swallow, take the L and just try to turn over a new.
Spanish manager.
Let's look at the club in a different direction. Unaona? Such decisions need to be taken sometimes. Lakini it's Messi and analeta do, he's the GOAT, he's the best player, he has defined our club for the last 15 years. We know.
Actually, do you know they are where they are because of him?
Tuko emotional to him. But anyway.
Actually, wakimtoa tu.
Yeah, but
On and off the pitch, they're going to take a hit.
Sana.
That's the issue.
Bro,
ndo
A big hit.
watatake
nasema
Because I qualify Champions League border.
4 years.
tough decisions need to be taken. Unaona?
Stay out of Europe for a year or two.
Bro, unajua kitu ni nini? With Messi,
They cannot stay out of Europe.
They can.
unaweza sort financial issues zenyu with Messi still in the team. Hizo 2 years, by the time we get rid of our high earners, waanze kuchukua
Messi is the
This guy
shit side.
notoriously high.
has always been here.
Messi is the high earner. So I get rid of nani?
He has always been here and they have been working out.
Yeah?
Bro.
The issue was they made irresponsible decisions over the years.
It's not been working. Anyway, it's fine. It's fine, but we'll see. We'll see.
Kia, Coutinho
We'll see how it play. We'll see how it plays out. Like get
is on, hebu sikia ndo ujue venye watu wako na shida. Coutinho is on 470.
Guy.
Miralem Pjanic is on 314. Huo hata akaribiangi squad.
Maze.
Busquets 314, Alba 245.
Omsa kick rocks.
Chokes under pressure.
Nani we?
Alba.
Alba maze, get the hell out of here.
Alba.
Mi sisema I get the hell.
Take a pay cut.
Kuna wase watano wenye nawachujua kwa hiyo team. Lenglet aishie. Dembele, in fact, should be the first one out.
Alafu Lenglet ako na sell on value.
Lenglet out.
We can fetch 20 to 30 million for him.
Jordi Alba
Nasikia Everton wanamdai.
inje.
So unaona Everton anachukuanga reject wetu, wamchukue. Aerially
Why did you sign Yerry Mina in the first place? As in, their
Yeremy.
Si nasema mse alikuwa in charge ya hizo decisions ni.
decisions have been made at Barcelona on.
So but anyway,
Si ilikuanga Abidal.
Ilikuwa Abidal. Mazee walikuwa na sign watu, just
Abidal na
Alipewa job juu ya
look at.
Cancer.
I know, that's
I didn't say it.
we
Sio mimi nilisema, sio mimi nilisema, sio mimi nilisema.
a bad card. You're playing the bad card now.
Alipewa job tu juu ni a club legend. Kwa sababu club legend usharusha cancer. Sasa ni nini?
Pedri alilipwa 39. Mseka Pedri anafaa.
Mazee ona Pedri vile alipadoa ufala.
Pedri kwanza contract yake.
Mse ni mzee. Huyu ni mzee baya. Ile siku Eriksen mzee alicheka.
Kucheka.
Mkiwa nini? Alicheka.
Bana tunaongelea Eriksen.
Hebu cheki, wacha mimi nikwambie
Hadi Greenwood alipo 25.
wacha nikunemie players wenye na feel club inafaa ibaki nao na wenye inafaa isell, alafu niseme the whole squad. Messi abaki, Griezmann aende, Coutinho aende, Pjanic aende, Busquets abaki, Alba abaki, Umtiti watu aende anyonye matiti. Dembele abaki.
Yeah. Dembele
Roberto
Dembele abaki.
abaki.
Dembele,
For what?
but ina depend mbona Dembele abaki.
Huyu msende alifanya hiyo game ya Anfield ikakuwa turn. He missed a sitter.
We relax nikwambie.
Hiyo I will never forget. Hiyo game ilikuwa ni 4-0. He missed a sitter.
Cheki. Wacha nikuambie condition ya Dembele. Dembele amebaki na 1 year contract ending in 2022, meaning we have to renew his contract. So we'd give him this chance. You stay at Barcelona but take a pay cut. Take a pay cut. Abaki. Hiyo ndo condition yangu. But akikataa aende. Nikwambie mbona Dembele can play on either wing, anaweza cheza Messi mkidai kumrest Dembele mnaweza mchezesha hapo. Hatuna currently.
You can't rest that man. The minute you decide to rest Messi, it's a disaster.
But nasema si hizo matimu kicheza hizo matimu za Real Mallorca zile za zenye ziko huko Copa del Rey.
Nakumbuka match week 20 tulikuwa na timu gani?
Nini?
Match week 20, match week 38.
38. We hata mimi
Tukifunga season.
Elche.
usinikumbushe. Nilikuwa
Messi ashapanda ndege kwa Copa America buda. LJ buda tumehema. Tumehema game mzima. Ni Griezmann ametutoa chini.
Mnasikia kubabea arudi.
Sergi Roberto aende. Sergi Roberto aende, De Jong abaki, Ter Stegen abaki, Trincao aende.
De Jong untouchable. Sasa
Pique abaki, Firpo ashaenda, Braithwaite abaki.
yeah, but Tabaki a good utility player.
Abaki for one, two
For backup.
Not even one for the entirety of his contract.
seasons.
Ni msako comfortable na hiyo role ana play na he's a good utility player. Si ati he's just that trash.
Na pia Dembele, unacheki mimi nataka Dembele abaki for that sole reason.
Ah, we are ended bana.
Juu hebu angalia, cheki, wacha nikuambie front six yangu.
We are tired.
Msana kick rocks.
Front six, I believe that front six yangu itakuanga hivi. Messi, Aguero and Fit, and then Ansu Fati.
That's 10% of the season.
Alafu
10%
Eh?
kuna Depay,
Uko namba.
Nani 10%?
sikia.
Boss, Aguero alipata COVID 2 times in a row last year.
Depay,
Apata COVID, injury, COVID, injury.
Alafu injury ingie COVID. Alafu anakuwa fit for Copa America.
Injury in training. Zote yako grao.
cheki. Alafu bado kuna Depay, kuna Braithwaite,
Hey, bloody kid. Oh yeah, true, kuna Depay.
Yeah, we don't have then kama umehesabu hao wase wote, Dembele hafai kupata hata slot.
Depay, Braithwaite na Dembele.
Hafai kupata game time.
Dembele mimi nimemweka.
We'll promote a kid from the academy bana. Oh, msee ishi, we are tired.
Sawa.
Iliaix.
Eh?
Sawa. Alafu
But sasa tunacheza wengi tumewauza kina si De La Fuente aliuzwa.
But then nimecheki Baka, iko na
Pia aliuza.
with a buyback.
mko na ngori na Moriba.
Moriba anadai new contract.
Na nyie mna mdai.
Zizi anadai contract wazimu. Baka.
Na nyie mdai kumwai.
Duration ama financial wise.
Financial wise.
Si mtudunge.
Zizi unajua msee anapenda Baka. Ni ka agent tu alikuwa amebishana.
Kai maze tuliuza hadi Alenya, tukauza ule Ruiz.
Ni agent.
Alenya ameuzwa 8. Alenya.
Ameuza juzi, ameenda Getafe.
Getafe.
Maze hadi ule Ruiz maze.
Abel Ruiz.
Cucurella, si Abel Ruiz ule mwingine.
Abel Ruiz. Cucurella alienda kitambo.
Ule alienda Roma. Ule mlefti.
Oh.
Oh, hakuwa anaitwa Ruiz, alikuwa anaitwa
Aliona Carlos nani?
I think it was
Oh
Carlos.
something Ruiz.
Carlos.
If not Ruiz, it's Perez.
Perez,
Perez, yeah.
Perez, yeah.
Carles Perez.
Hadi
Carles Perez.
Huo ndo msee angebaki, huo ndo msee angebaki, Dembele akuwe aende sasa.
nilikuwa na mbae FIFA.
Tukauza Cucurella.
Cucurella sasa angefanya.
Tukauza Miranda. Is better than Alba by far. Was a one Miranda.
Mzee anachukia Alba.
Wewe unachukia Alba.
Alba can't defend, bro. Alba cannot. Hata mimi sahi nikiingia ground na haribu huo mzee.
But he's immense going forward.
Alafu sikia mid yangu mi na
He's immense going forward.
What's the output?
feel Barcelona hiyo season ikianza na if they're smart enough, nimesema wa get Saul.
Your output haiko anymore.
Mid itakuwa na Saul, Busquets, Pedri, Moriba,
De Jong.
De Jong and Puig. Hiyo ni midfield six.
So Saul akienda inamaanisha anangoja tu Busquets amalize career.
Perfect.
Busquets not. Saul is not even coming.
Busquets hawezi cheza game zote. But nasema tu if for
In fact, ase wenye ni relics of the old era.
God.
Ase ndo wa kwanza ku kick rocks.
Hauwezi watoa sahi. Waache wa welcome the new guard pole pole.
Sasa aje?
The new guard is ready. De Jong is ready to play, but
Si yeye hucheza game zote, yeye alikuwa na the second most minutes.
De Jong is ready to play. He doesn't need anyone to welcome him. Busquets a kick rocks.
Media, mi nafikiria hivi, media Saul, De Jong na Pedri, hiyo ni a perfect midfield for
We should look at the future. Angalia all the top clubs right now. Wako na one underlying factor. They are young team. They are young team.
Si ndo maana ku De Jong na Pedri wako.
Sasa De Jong na Pedri na the rest ni mabazenga bwana. Ni De Jong na Pedri solo, the rest ni mazenga.
Hapana. Saul ako 26.
Aguero, Messi. Alba.
Griezmann.
Alba nimecheki left back walikuwa na links, juu walikuwa na dai kubai nani, sikumbuki.
Pique, pia Griezmann ni kazenga. Surely bwana. Gaya.
Gaya.
Nisha escape hiyo story ya Gaya. Angalia timu kaya Manchester City bwana. That's a young club.
Lakini Gaya ako vulnerable defensively pia.
Manchester United.
Manchester United is becoming progressively young. Pia Chelsea mko na mayoung in by the way siku hizi.
Majama.
Unaona?
Kiasi kiasi tu.
Arsenal rada. So unaona? Yeah, true, but my point is, I think, oh, oops.
Tunaongelea top.
We're speaking about top teams. Arsenal, we are not a top team. We are struggling. But this is my point. I think for me, Barcelona should just try to progressively work younger because at a side,
Wana ndo nakushow the only progressive watakuwa young. Unajua mkitaka young squad you have to spend a lot of money.
you have to spend a lot of money and let go of the old men.
Barcelona don't have, hata kama unawa let go,
They will have money if they do something difficult, which you have refused.
wakifanya pia something difficult they won't generate any money. Yeah.
Barcelona is a brand.
Let's just agree on one thing. Getting rid of Messi will be a disaster for them.
Let him be PSG's problem. But anyway, sawa.
Sawa. And I think with that,
Do you guys think Ronaldo could stay at Juve for long, for more than a season?
Hii ni mwaka yake ya mwisho. Kana baki, that is.
Where do you think he could go?
Ale Paris, ale Paris, ale le bleu,
I think ataenda huko kureplace Mbappe.
Nani huyo?
Oh, could replace Mbappe.
ale le bleu.
Nani?
Ronaldo.
Ronaldo.
Ah, Chris anaenda.
Actually, I think umse amekaa chini and ako ana assess other options saizi. Like he's thinking of somewhere he could go and have a shot at the Champions League.
Ana yeah.
Alafu na ni place anaweza like create history.
Anaenda
Kwanza
Kwanza unaona venye sahii Messi anashinda ya saba, jamaa amekasirika.
kudominate. Anaenda lazima alete ya sita.
Jamaa amekasirika.
UEFA anaweza kupiga wera.
okay, don't be surprised in the later stages of the window uanze kusikia rumors za nani za Ronaldo. But to PSG won't work out.
But hey, ma clubs hakuna clubs zinakaa.
It will.
It won't work.
Too many egos, too many egos.
Sahi.
What do you mean ati too many eagles?
Okay, as in financially it won't work out for now.
Bro, huko mnaenda mnatia, mnatambuana.
For now, juu ya signings wamepiga so far, it won't
Mna
What do you mean?
work out. It won't work out.
In terms of?
Financial FFP.
As in terms of what?
FFP.
wages, wages,
Buying ama wages?
Wages.
wages.
Hakuna wages FFP.
Buying is okay. Ni FFP.
Hakuna buying, hakuna wages FFP.
Hakuna wage cap.
Iko.
Tuliangalia last week.
Kunayo.
Hakuna.
Kuna wage.
Tuliangalia
You have to balance the books.
Tuliangalia last week.
na wewe.
Hakuna
Tuliangalia na wewe.
Wala
Hakuna wage cap France.
wage cap Ligue 1. Ligue 1 haina
Hakuna wage cap.
Hakuna wage cap France.
wage cap.
Hakuna wage cap France.
Haina wage cap Ligue 1.
Hakuna wage cap.
hiyo ni ngori.
Na wamenunua only one player this season, which is Hakimi. Only.
Ndio maana tunasema wages, si hatusemi nini.
Tunasema wages.
There's no wage cap.
Hakuna wage cap, hakuna wage cap Ligue 1.
Hakuna wage cap.
Tuliangalia.
Ethically mazee, lakini
But mi sioni hiyo team iko na too
They wanted to introduce it, but
it will be the most hated team now in the world.
many egos. Iko na too many egos.
Yeah, but it couldn't work out.
hate, hate, lakini PSG we got it.
But with him, Ronaldo, with him, Mbappe and Neymar, it can't work.
Hate. Nataka kuprint hadi t-shirt.
Ati, in terms of
It won't work.
Mbappe atacheza na Ronaldo.
Hawezi cheza
atacheza na yeye.
Mbappe anatoka 2022. Amekataa contract mpya.
Hatujasema hivyo, lakini Ronaldo anakam this season.
PSG.
Yeah, sawa.
Just kama anakuwa free agent next year.
Yeah, it will be
Which will come.
Ronaldo, nani? Ronaldo. Arudi kwenye alitoka.
Wapi huko?
And I think
Hawezi rudi Real. Ah, doubt.
tukafunge bana, tukafunge.
Sawa.
And I think with that we can finish. We thank everyone for listening to now. Thank Trio Media for giving us the opportunity. Na pia tunataka kuthank, special thanks to Dagi bana. Dagi hapa natusaidia mbaya.
I get behind the camera.
Akisikia tu akitolea mafax hapo behind the camera, akituambia venye Arsenal bado hiyo si tunaongelea big clubs.
Nuggets of wisdom.
Yeah.
Actually ni mimi nilisema.
We relax.
Yeye ulisema tuongelee big clubs. Huwa akasema Arsenal si the big
Tunasifu Dagi, we tulia.
Muulize,
club.
We tunasifu Dagi, we tulia.
ni mimi nilisema.
We relax bana.
We tuongelea Dagi, we tulia.
Na mnapenda hii team.
Sawa. And I think with that tutakafunga. Tupatane next time.
Let's meet next time.